Kama ni hapo, mkoro wako hajakosea.
He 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 he. Aya, ebu nini kidogo.
Ni nini hiyo?
Ni kikombe.
Oh, shida na ni kahawa.
Oh. Ah, ami hata hiyo si noma sana like kama nini imesurvive.
Kupasuka. Asi kuna carpet.
Ah, but haina ngori. By sasa by hiyo time ingine hata ndio ende ipigwe. Ah, kwani unataka kutoa?
Ni ikae tu hapo.
Ah, si tuko sawa, mbona unataka kutoa?
Oh.
Ah, mi hata kama kuna kitu nilikuwa nataka ai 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 ai. Jeff mazee tulikuwa ndani ya show mazee, sijui mbona unatoa.
Iza.
Tuko vizuri. Mi hata nadhani umeenda kuchukua hiyo nini yenye imedunda. Tuko ndani mazee. Yo, wagwan wadau.
Mimi niko nje.
Mnatucheki tuko ndani. Tuko ndani, achiki tuko ndani. Si ndio?
Iko sawa hiyo.
Ni lapi tu tuvute mbele. Sijui mbona umeona ni kama tumekaribia kabisa na mimi naona tuko poa. Ama mnatucheki aje?
Hata acha ikae tu hapo, iko tu sawa hapo.
Nataka tusonge mbele kidogo hadi hapo hivyo. Hadi hapo hivyo. Yo, uko fiti, mbona kama uko na wasiwasi?
Ni mimi hata unashiki venye nina struggle kuingia kwa set, but ni sawa.
Oh, acha tupana. Ah, tulia tulia, usinini hapo hivyo itaenda. Acha tupane ingine. Huyu ni anaitwa Joseph nani?
Makube, Makobe.
Joseph Makube. Like pia Bandit. We, jana ulikuwa wapi?
Hata li Canada na
Hata li Canada ndiye amedonjo, si ndio?
Wiseman wa Tik.
He, Kevo Kevo.
Grace
Bana, unajua nacheki leo ni Sunday mazee.
bana.
Hebu songesha hiyo kiti yako hivi kidogo. Nacheki leo ni Sunday mazee Jeff. Na si unajua leo ikiwa Sunday bana, wase wamechili mtaani leo ama watu wako sherehe.
Watu walitoka church wenye wanaenda.
We unaendanga church kwanza, unaendanga church gani?
Unajua saa leo kwanza hata wakiendanga church, leo lazima utulie mtaani juu unajua saa jana zao zilikuwa zimeripoti mbaya.
Ati marada ni wicha. Woza we unaendanga church, we unaendanga kwanza uko mtaa gani hata before tuende kwa story ya church, si ndio?
Bana.
Mazee ndio tunadonjo, mtuambiange kwanza mko mtaa gani? Ati jana nilikuwa
Wacha uongo atuambie mahali alipeleka Kate.
Huyu jamaa tuona kama manini zake, si ndio? Mlikuwa wapi na Kate? Hata Kadhure hakuingia pia jana, si ndio?
Kama alikuwa na Kadhure juu pia nimekuwa nikimwona akimtag tag off late. Ya msitu
Juu sikii saa jana Jeff nimekaa hivi na shanga ai.
ati like Bandit alidoze.
Aya, hata like pia hata Red mazee yako wapi?
Alidoze.
Huyu anaitwa ni Rehema. Ah, suingie ni yote nje ingine Jeff tusome comments. Bana tuna struggle.
Oh.
Ai bana mambo sio mbaya hivyo mazee.
Tuache kujifanya kama sawa.
Mambo sio mbaya hivyo. Yo wazee bana, nataka kwanza kujua mko mtaa gani. Ndio saa tuende kama tumeipiga. Mko mtaa gani? Nataka nijue kwanza kama kuna watu wako unakaa fiti na koti ya no news. Koti, sina koti mazee. No news Jeff, si mimi naipiganga tu na shati ama anamaanisha ni hiyo luku ya no news.
I guess kio ndio.
Ama anamaanisha pia nafaa nikuwe na koti kwa no news. Ah, hiyo inakuja.
Oh, nimepata una kafiti na koti kwa no news.
He.
Or like
Oh, like saa nikuwe na koti.
ukivaa koti. Nimempata.
Oh. Kama ni hivyo anasema hiyo lazima itakuwa, si ndio?
Ruiru Massive Joseph Makobe.
Na Joseph Makobe mazee Jeff unacheki.
Sikia Bandit ati hawakuwa, yeye hajui hawakuwa.
Ati aliwaambia ushechekingi vile mnakoseanga alafu mnasema kila mtu arudi daru moja mmoja. Na msiseme mmekuwa pamoja.
Bandit. We, ati tumeonana sisi. Ati hawakuwa.
Bandit anatuona kama manini zake.
We wacha kusema tunakujua, tunakujua.
Bandit wewe mzee mazee tuko rada yako. Aya, huyu jamaa ametuambia ako Ruiru, alafu sasa tunajua Bandit tunajuanga ako moja kwa moja mpaka mashinani.
Mlanga, mlanga.
So unajua ukisikia serikali inasema inapeleka maendeleo mashinani ni huko hivyo kwa kina Laikipia Bandit.
Niko kina Bandit.
Mashinani wazee, wanga ni mbaya.
Wanga ni noma.
Yo wazee mko mtaa gani? Kama kuna tu mtu mmoja mwenye ako diaspora Jeff.
Je, Mwikali.
Oh, anasema the official way iko best.
Utawala, Utawala.
Ah, huyu jamaa ako Utawala, si ndio?
Je, Mwikali ndo ako.
Jeff nilikwambia nganisha hiyo King Line Utawala.
Hey, na si hata ile time kuonyesha Kitengela nini hizo masaidi.
Na kwambia usicheze na hiyo route mazee.
Mambo ni mingi.
Nilikuwa na kanyaga niko tu zile sasa unajua wase walikuwa wanatumia line ya Telcom. So niko zile za ni aje?
Rehema Nekesa ako Nyali.
Nyali. Jeff nakumbuka, okay, before tuendelee na history ya nini?
Tukuje na uko Nyali wapi? Unakumbuka ile place pale Nyali Center penye kulikuwa na Nyali Mall, ile penye kulikuwa na ile super ilikuwa Naivas.
Ile kuna Naivas.
So unakumbuka ile place opposite kwa mganga?
Jesus, Rehema.
Mazee tulikuwa na madam fulani alikuwa anaitangwa Rehema Mganga.
Kibandaski fulani hapo hivyo.
Alikuwa na kibanda kingine legit mazee, ulikuwa unaingianga hivi unapewa pweza.
Okay, unashangaa kwani hamwamki muende huko.
Pweza si ni dengu Jeff, ama pweza ni nini?
We, pweza si ni samaki. Pweza si ni ile za oh.
Pojo. Ah.
We mzee.
Niwie radhi mazee, ni pojo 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 bana. Nasema niekee pojo na chapati.
Oh, unaweza piga
Saa hizo imewekwa mnazi, mahamri.
Jesus.
Unajua mi kwanza vile nilifikanga hiyo mtaa, kwanza hiyo ni mtaa tujafikanga sana, si ndio?
Ndio nilikuwa nataka kuuliza unaweza piga round 2 hiyo mtaa.
Lazima nifike. Nifike mchuzi. Ni pojo we, acha kunikoroga. Unajua jamaa anaongea na ako mahali kwa githeri.
Unajua sasa huyo hata
Ako bara na sisi tunaongelea mambo ya pwani.
huyo bandit. Unasikia alitoka Nanyuki bandit, Laikipia akakuja kata na ameingia Murang'a.
Naitwa Laikipian Bandit. Aha.
Banga, kwani hamuonyeshangi shortcut yenye anaweza ingia Murang'a bila kupitia Thika?
Akimwonyeshanga nini? Mau Mau Road.
Ndio anasema sasa ndio asipitie huku matown matown.
Aya Jeff. Aya, tuingie sasa kwa kipindi ya leo.
Bana jo.
Kipindi ya leo tunaifungulia wapi?
Hata tulikuwa point tulikuwa tumesema ni like venye ulikuwa unauliza kama wasee wako mtaani ama wako wapi nini nini.
Aha. Aha, aha.
Ndio nilikuwa nakwambia wasee wamechill. Unajua kesho ni Monday, so lazima upange kazi saa.
Aha.
Otherwise kesho Monday unamka unapata ni Monday.
Aya, Gedho massive. Gedho wapi?
Teska.
Jeff, leo si tuko Gedho.
Gedho wapi? Sisi tuko Gedho Kasarani.
Aya, tumekuwa Gedho wapi leo mtaani? Tumekuwa kwa reli Banga.
Tumekuwa kwa Reli, Lofty, Progi.
Kwani vile nilirudi unadhani mimi sio mtu nimewatch nini basketball, volleyball.
Oh, pale hivyo.
Usiki sasa hiyo ni entertainment ingine legit mazee.
Wangani noma.
Mzee uko Gedho wapi?
Aseme ni Gedho wapi? Teska.
Huyu jamaa anasema ati tutaachana nako kapat. Kapat kagani? Aya, tukuje Jeff, endelea. Tulikuwa tunasema ati leo ikiwa.
Ndio nakwambia leo sasa unajua sasa usipojipanga leo Sunday kutoka Sunday saa 8 usipokuwa umejipanga, kesho unaamka unapata ni Monday.
Aha. Mhm.
Unaingia job umekasirika kwa gari asubuhi.
Jam.
Hiyo wiki yote sasa umeharibika. So inafanga Monday unachangamka mapema mapema.
Aha. Ako reli, ako reli.
Railway 45.
Aya, we mapema yako ni by saa ngapi? Juu si unajua Jeff pia una sawa hapa tunaweza kuwa tunaongea na mabosi.
Oh, okay, point ni mapema like akili yako ijue kesho ni Monday. Si mapema kutokea.
Hey. Gilo. Gilo.
Nax Vegas. Sasa wewe unadhani amemalizia Gilo? Sijui kuna emoji zenye amekuwekea huko, huko ni kumalo.
Aya, kwani anaitwa aje?
Crest. Okay, nilikuwa nataka kuwa siku.
Krr, dhr.
Ndio sasa nilikuwa like nataka kulenga hiyo jina yake. Juu sasa sitaki kusema Crest, then iko sasa yako na jina yake.
But sasa Jeff usikii sawa tu hizo mapande wanakuanga wamejikaza. Nax Vegas. Kama saa hizi kwani unadhani hajakasirika na sisi tukisema Vegas ni ocha.
Tuangalie. Oh.
Unajua watu wa Nakuru Jeff hadi mnaweza pigana.
Wakikuconvince huko ni tau.
Jeff sijaribu. Wewe unaona vile wana nikisema huko ni ocha.
Wanajam. I guess Nax ni ocha juu ya
Huyu jamaa saizi amekula moto, ana type tu kibuda anatetemeka.
hata mimi naweza watetea kidogo. Juu Nax, the only reason Fabian KE, the only reason Yocha ni juu ya access route ya huko ni Yocha. Like before ufike Nax umepitia Ocha. Si una get?
Hata Nax yenyewe Jeff ni ocha.
Okay, si Ocha hivyo Ocha sana.
Unaona Jeff ukishamalizana CBD.
Done for the day.
Umuulize ukishamalizana CBD Jeff, you are done for the day.
Nax na Thika, si Nax ni massive.
Nax kwani si ndio maana ni city?
Oh.
Nax si ati ni place mbaya ati hata ukisikia nikisema hivyo.
Oh, ni venye bado hiyo.
Lakini we awezi umekuwa Nakuru ukienda Maseno.
Nimekuanga hizo mamita.
So lakini sasa ukishaanza kuingia Njoro na huko Egerton, huko sasa ni mashindani.
Done for the day. Wasi hadi ni msitu msitu huko, mamiti ndio mingi hizo masaidi.
So juu jamaa anaweza kuwa anaongea na ako Molo. Molo saa ile si ni ukweli tu si ni ushago.
Jesus. Nax ni Ocha. Bandit. Okay, unataka Kariandusi ni ya Gilgil.
Amekubali. Bana Nax inakuanga ni kama watu wa Thika.
Oh, Crest na ameinua mikono.
Hata watu wa Ronga kabla wakubali wako Kajiado.
Ako game park.
Aya sasa Banga si huyu Christ si akue ni wa Nakuru tena sasa yako yako Kajiado. Uone saa mkikosana Rongai. Juu sasa wewe kila mahali penye yako, kwani Kitengela watu wa Kitengela pia si watakangi hiyo mchezo.
Juu sasa huko atakupiga huko.
Kitengela si wanajua ako Nairobi.
Mbaya.
Na sasa tunajua past pale Mlolongo sidhani kama kuna Kanairo ingine past hapo.
Done for the day.
Na huko kote
Na huko pia umeinsist sana.
Mlolongo tu inafaa ikuwe Nairobi hata ukiangalia amenities nini kila kitu expressway.
Ziko zimechangamka.
Hiyo ni mtu yenye iko fiti. Haya, endelea penye ulikuwa unaendelea, tusonge.
Sasa si nakwambia saa Monday unafaa unaamka kama umechangamka, ushajipanga panga. Whether wewe ni bosi, whether wewe ni mtumishi wa wengi.
Mazee, unajua Monday ndio siku ya kujipanga.
Si ndio na ndani mimi wiki mzima ina flow aje.
Haya, ni sawa Jeff, live and direct, tuingie kwa kipindi. Kuna huyu msichana ako hapa anaitwa Makena Kahuha. Jeff, Makena Kahuha amerudia ex wake.
Real.
Bugi. Bugi. So wewe nikuulize na isimamisha hapo hivyo na usigonge hapo hivyo tena. Aya, wewe nikuulize Jeff, hii mambo ya kurudia ma ex, wewe unaweza?
Mimi haina haja nikudanganya kwa kipindi. Mimi nayo naweza. Wanga mbaya.
Niko na swali Jeff. Aya, umeamua
But that with reasons.
Ngoja mimi hata I listen, I judge. Niko na swali Jeff. Mbona unaweza kuwa unarudia ex?
Ndio nakwambia.
Okay, wacha kwa nikujudge, wacha kwa nikujudge. Okay, ama ongea, sita kujudge.
Wacha niongee. Si umeniuliza swali? Wacha nikujibu. The reason naweza mrudia, si nakwambia ni with reasons. One, tulikuwa tumeachana juu ya. Then two, alikuwa nani kwangu? Sio umepata hizo vitu mbili.
Kwani si alikuwa dem yako ama
Ndio nasema, unajua kuna mademu wengine si mademu, like si ni demu lakini si demu yako. Siko unanipata? Wewe mwenyewe unajua ni demu yako na yeye mwenyewe anajua ni demu yako.
Wewe sasa Jeff, wewe hatuongelelei hiyo. Tunaongelelea dem yako, like huyu alikuwa dem yako like.
Ndio nakwambia sasa, depending on ile link tulikuwa nayo mimi na yeye na pia venye tuliachana, inaweza call out for a reunion. A good example ni kama sasa wewe mkosane na budako, si utulie nikuelezee.
Hey. Hey, nimeshangaa sana. Unless mzee wako Jeff ako na sehemu telezi. Unless ako na sehemu telezi. We Jeff, hebu nikuulize, wewe una reason aje hivyo?
Point yangu ni like,
Ati huyo anasema akikuwa na maziwa, like maziwa majegi ama maziwa mapesa.
si of course hiyo ni maganji.
Aya Jeff, niko na swali wewe. Sasa okay, hey, umeenda umemtext hey.
Ame reply hey.
Okay, kama mimi Jeff, imagine
But sasa mimi siwezi make move ya turudiane, so unless anionyeshe signs za
Okay, issue ni kama mnaweza rudiana like hiyo point.
nashani saa nimesema like siwezi kuwa na noma sana kurudiana naye, but sia pia ni under some reservation, si ati kila time ati tunaweza rudiana.
Niko na swali Jeff, niko na swali Jeff.
So kuna msee hata saizi hatuwezi rudiana, but kuna mwenye nikikaa hivi
Endelea, endelea, endelea.
tunaweza rudiana.
Aya, sasa mimi niko na swali Jeff, acha nikuulize. Okay, ukirudia mtu Jeff, nini nafanya udhani ita change ama like mnaweza rudiana alafu mkae for long? Hivyo ndio nauliza.
Kitu nakwambia, au kurudiana tukae tena tu ilast. Ah, si kwani wewe si sometimes unasanga this is the last time, hii ndio saa tukirudiana lazima iwaka.
Okay, mimi hata nakuuliza swali mbaya, hata nakuuliza okay, ushairudia mtu.
Like point. Ah, si rudia mtu.
Okay, so far so good, una look forward. Kuna mwenye umeweka hivi ukasema
Akanishtua, anaweza pata chance. Well, haja qualify that much, but akiinsist ama nione yenyewe inafaa, like akuja in a way that niko zile za well, acha tu try round 2. Kuna mwenye yako, kuna mwenye yako.
Aya, huyo mwenye yako mliachana aje?
Si hivyo tu like I work out.
What do you mean ati haiwaka?
Okay, like point
Utawezi kaa tu hivi uambie mtu ati haiwaka alafu uende?
point ilikuwa like mashughuli, tuko na mashughuli mingi zenye unapata like hatubongi, like unajua communication is everything kwa relationship, na kama mbongi inaenda tuseme ni communication like ilikuwa poor.
Okay, so kitu ilifanya mkaachana ni communication. Poor. Aya, na we ulikuwa poor.
Poor in terms of
Okay, ama ni communication. Aya, sawa ni
oe, okay, mimi the information I have ni communication. Sasa yenye ako nayo mimi hiyo sijui.
Aya, ni sawa, ni sawa.
Unless hakusema, but sasa
Mimi nakupima tu. Aya, tukuje Jeff, tuko hapa hivi kwa communication. So, wewe una feel kuna dem mwenye mlikosania communication na mkiweza rudiana juu ya communication vitu zinaweza work out. Like na some kwa mna communicate.
Hakika tukirudiana, cause tukiachana that was the issue, tunafaa tuisort. Of course kuna zingine zitakama, but juu hiyo ndio ilikuwa imefanya tuachane as per the story venye iko. Unajua pia unaweza kuwa na story script yako, mwingine ako na script yake. So script yangu ni communication. So in case turudiane, kwanza tusort communication, of which pia nilikaa hivi chini nikamedi niko zile za yenyewe pia mimi nilikuwa msee. Like unapata almost kila time yeye ndio ana force hiyo communication.
Okay. Na mimi niko na swali Jeff.
Na si ati wewe hauko kwa hiyo relationship, ni venye tu okay, ngoja basi.
Niko na swali, wacha nikuulize, wacha niongee. Okay, kama already ushajua penye makosa yako iko, mbona unaweza kuwa willing kuirudia to the same same person Badala ya kwenda sasa kunini hiyo nini tena.
Badala ya niende nielewa. Sasa badala ya kuianza na msee mwingine sana ni correct your communication.
Okay, nini nafanya?
So the reason naweza mrudia, unasikianga afadhali shetani mwenye unajua kuliko sasa hiyo ndio point sasa, like afadhali mwenye tumekuwa na yeye kwa noma na tukajua hapa ndio noma iko than kuanza ingine mpya yenye haujui pia mangori zake ni gani.
Uende sasa ukiwa kama mtu mwenye amechange. Ah, We. Ah, ah, ah.
Si una get?
Aya, unajua nini Jeff?
Yeah.
Do you know huyu mwenye already mlikuwa mshaachana juu ya kitu fulani?
Yeah. Oh.
The more utarudi tena hapo hivyo, so utaenda msoti ile mpate saa ingine ngori na juu nyinyi mshaiachana tena mtaachana te.
The more tutapata kitu ya pili ya kuachana. Tupate ingine sasa. Ile ile mzuri sasa.
Unacheki? So mimi ukianza niuliza hii mambo ya kurudia mtu, okay, mimi sasa if you ask me.
Hauwezi.
Ah, okay. Siwezi.
Mbona huwezi?
Sababu mimi kitu ya kwanza mi najuanga. Acha hata dem, hadi boy, like saa mi ni wale wa tukishakosana ni like hata tukisharudiana ile like tushakuwa poa, like hatuwezi kaa chini kama nini.
Done for the day. But saa hamwezi kaa chini kubonga story na relationship.
But wewe uko huko, mimi niko huku, kila mtu ako poa.
Tuko tu sawa. Hakuna msee ako na ngori na mwenzake anapata.
Unanipata? So ni the same thing saa pia na dem.
Oh.
So sina mangori, weka huko.
Mimi nikae huku.
Mi nikae huku, lakini jueni dem once in a while pa, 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 pa.
Unaweza niguzisha kidogo.
Unaweza niguzisha, lakini pia si ati
Ah, na sasa point ni kama anaweza kuguzisha basi sioni mbona msirudiane.
Aha. Ah, ah, unajua sasa wewe hapo unashikanisha mambo za sehemu nyeti na mambo za roho.
Juu the moment anakuguzisha ndio sasa ndio nakwambia sasa the moment mnaguzisha, wewe ukisemanga tu hapo ni sehemu nyeti tetelezi, the moment mnaguzishana the more energy zinaanza ku flow.
Aya, sawa.
Na the moment energy zina flow inafikanga point like
Sawa. Aya, nime withdraw. Nime withdraw. Aya, nime withdraw. Okay, my words ndio nime withdraw.
point ni the moment mnatelezana energy zina flow.
Point.
The moment energy zina flow mnaanza kulink tena. Before you know it, it's a regular thing.
Isha msharudiana sasa.
Hamjasema mmerudiana, but asubuhi pamoja, jioni pamoja, okay, lunch time basi.
Oh, but papa pa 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 pa.
Nyinyi watu mko
Sasa wewe unajua vile umesema ati asubuhi, jioni, lunch umenikalia wale mapasta fulani wa kanisa Kenya mzima imeharibika. Kanisa imeharibika Western, Mombasa, Kisumu. Anatumia kama 5 minutes za kusema mahali church imeharibika, alafu anamalizia na
Anto Maino, kwani hajajamu na sisi? Nyinyi mnajua nini kuhusu ndoa?
We, sisi hata tuongelelei ndoa, si tuko kwa marriage maze. Si tuko si kwa relationships bana.
Tuko kwa ma relationship huko. Marriage is a whole different thing sasa. Hiyo hata by the time mnaachana kwa marriage, ya ma relationship tu za huko ta we
Sisi tunaongea level yetu. Jeff, kama Anto Maino akikuja kutusikiza mambo ya nini na ako na bibi sasa kwa amekosea sana.
ndo hapa.
Juu so far so good anatukelelesha ama huyu mtu anatukelelesha.
Nyinyi mnaongea nini kuhusu ndoa? Mnajua nini kuhusu ndoa?
So tutatell vile anabonga.
Of course, of course.
We mzee tulia mazee.
Tulia tulia Anto.
So ndio Jeff mimi nakushow. Mimi na hiyo shughuli iki happen like mimi tukishaachana.
Done for the day. Ndio nakwambia sasa mimi utapata huu ni msee.
Juu
Wewe haukuwa na ni msee wewe ulikuwa una like ulikuwa in love na yeye. Si unanipata?
Okay, mi Jeff.
Yeye pia kulingana na venye alikuwa na show up, it means alikuwa in love na wewe ukiangalia. But sana noma yenyu ilikuwa tu like mbona nikaa tuna force hii kitu. We uko katikati ya mko ndani na yeye mko ndani nyinyi wote. But sasa kila time yeye ana feel ni kama ana push. Na wewe pia ukikaa hivi uko zile za wale udema ana pushingi sana. Like calls like lazima zi come from the other end.
Sasa mimi ndio nakwambia Jeff, banga banga banga.
Zikikam siwachenda siwachenda kushtua like niko busy kiasi siwachenda kupigia.
Hauchukui.
Siko unanipata?
Kwani mimi sikumaliza mapenzi hivyo?
Basa si ati wewe hauko ndani ya mapenzi. Ni ile tu na feel si tutalink tu kejani tutabonga hizi vitu nataka tubonge kwa simu. Si una get? So kulingana na yako zile za unamninayo chance ya communication na wewe. So kwa zile za wacha tuchore, si una get? Na sasa unajua sasa ukishasema tuchore tuchore juu by the time unakuja kuniambia hivyo si usha make up decision.
So hapo sasa ndio penye unasema sasa mkiweza rudiana na mkiwe sawa na bonga iko sawa.
Si nishajua pia mimi nilifeel niko zile za wale nilikuwa natenda huyu dem juu kila time ana push.
Okay, na mimi sana na kuswali yangu ni Jeff, mbona usiende kuanza na mtu mwingine ya fresh unaona?
Ndio nakwambia the reason sitaki kwenda kuanza na mtu mwingine afresh, ama the reason ni huyu akikuja siwezi taka kuanza na mwingine juu already si tuseme kama tuliachana kumaanisha kila msee ako na vitu anaangalia mbele sasa. But sasa akirudi ama tupate chance tumelink mahali tukabonga hizi vitu ni zile za like juu mimi namjua na yeye ananijua, like communication tu ndio ilikuwa noma hapa. Tume go through vitu mingi pamoja, go through vitu mingi pamoja. So unapata juu ni communication, mimi nilikosea ni sawa.
Aya.
But sasa noma ni the fact that alikuacha ya kwanza, ya pili hata itakuwa more easy ya kukuacha. So pia ukiingia hapo uko zile za niko ready for it. Si una get?
Mimi hii mambo ya kuingia kwa relationship alafu naanza kukaa kama watchman. Niko tu hivi tu.
Ati nitakosea zi Jeff, okay, mimi acha nikwambie Jeff.
Utakosea saa ngapi?
Mimi acha nikwambie Jeff.
Eh.
Mimi mtu akishaniacha mimi nitajiambia. Hata ni kama tu for example, mtu akishakuibia.
Eh.
Unanipata?
Eh.
Sasa unaweza kaa naye tena aje?
Ndio nakwambia what if mliachana ina ground ya wewe ndio ulikuwa umekosea kwa hiyo relationship.
Sasa wacha nikai correct mahali pengine because for me na feel lazima umse atataka kunini kurevenge. Ni kama vile saizi Jeff, mi wezi niambia hata uliza ase.
Janet Wanjiru.
Janet mambo, uliza hata ase usikie atakwambia, hata Janet atakwambia.
Janet, wewe unaweza rudiana na ex wako?
Janet, unaweza rudi na ex wako?
Eh.
Acha tusikie vile atatuchapia.
Na pia Anto atuambie kama bibi akipotea anaweza rudiana tena.
Ah, huyu hata unaweza pata hata
Although Anto hata by the time alisema kama tunajua anything kuhusu ndoa.
alikuwa shajua hatujui.
Sasa alikuwa anatuambia nyinyi hamjui watu wanaweza rudiana.
Aya, niko na swali. Yeye anasema aje?
Si ndio, anarudiana asubuhi na mapema.
Ai, of course.
Of course, Janet, mbona unaweza rudiana na demu yako? Anto, mbona unaweza rudiana na demu yako?
Aya Jeff. Aya, tuseme hata for example Jeff, tuseme Anto na Janet wana date. Alafu Anto aende acheat.
Ah, we Anto ako na demu.
Hii inaweza kuwa napeana hii, naweza peana hii example alafu anza kukeleleshwa.
Bibi. We. Ati nasikia uko na bibi wapi? Anto iza bana. Ni example.
Pole mzee, acha niokoe ndoa.
Ah, peana na bandit sasa.
Bandit hata kitafurahia.
Mbaya. Ebo
Kwani hata DM Janet?
DM ama tag, wewe si ngoje uone hapa.
Aya, sawa. Sa tuseme aje Jeff, Bandit ni mpoa wa Janet. Alafu Bandit aende ya cheat. Janet ajue, amsamehe. Wewe kwa kichwa yako ukiangalia vizuri, Janet ataenda kugawa nje, I feel tu equal to ama atamsamehea tu ile na roho moja.
Acha nikwambie. Wewe ni unaemea story na ndoa ama nini? Like pia bandit mboka. Achana nayo, si important.
Sasa kesho unaweza kaa hivi udhani kesho Janet ataingia live yetu.
Wewe kwani hiyo weekend Kate Kadhure.
Na wanaenda
Oye, tunachoma CV, tunachoma CV.
Bandit oh, sawa sawa sawa. Ah, mazee Bandit ni boy mwingine mpoa mazee.
We mlegit.
Aya, endelea endelea.
Point yangu ni hata Janet atakwambia unajua kuna madem mzee akikupenda amekupenda tu, like hata ufanye tu nini na ukuje useme nimekosea nimekubali, usikie atakusikiza na atakusamea.
Hivyo tu. Hivyo tu.
Unachikia hadi point tunakuanga zile za ati ukicheat dem ataenda ajue umecheat atagawa huko nje, so ati tuachane juu ataenda kugawa. Usikie ziwak na kila mtu. Kuna wase like wanakuanga watu ile design hata ukimcheza si unisikize, hata ukimcheza.
Ai, wewe jaba. Aya, sawa sawa sawa.
Sasa wewe kama wewe hiyo sasa, those are the type of girls unakuanga na wao. Umeona sasa direction yako.
Mi hata okay, ni sawa ni sawa. Umeanza kuongea mbaya. Aya, sawa.
Okay, point yangu ni kuna madem hata like bora umekaa uka admit nimekosea na sitarudia tena. Okay, kurudia utarudia, lakini si saa hizi sitarudia tena anytime soon.
Ai.
Point ni atakusamea. Siulize Janet hapo.
Ukweli.
Janet amekwambia naweza rudia. Hata hajakwambia reason naweza rudiana na ex wake. Sina get.
Regardless of anything, yeye ashasema.
Naweza rudiana na ex wangu. Sina get? Cause kuna a lot yenye walikuwa wamefanya pamoja yenye inafaa i overcome hizi vitu kidogo zenye zilifanya wakaachana.
I mean naweza kudanganyi.
Sio unanipata?
Mimi na ile tu kusema ukweli, mimi naenda kuwa na maish ish.
Okay, bandit. Unaweza rudiana na ex wako wewe mzee?
Juu unajua mimi mbona nakwambia hivyo Jeff? Juu kitu ya kwanza ndakuwa zile za ai. By the time tunarudiana ujue for example saa pia aya nikuulize Jeff, as long as it's not doing again, huyo anasemaje?
Unanipata like kama hatarudia hiyo makosa tena.
Oh, ako tu sawa.
Like tuendelee na life from hapa penye tuko sasa.
Aya, Janet na wewe unaweza feel nini yako revenge? Like uiweke tu kwa kichwa, ujiambie tu
Oh, mpo wako amecheat na wewe umejua amekucheat.
so unaweza jiwekea kwa kichwa juu mimi sasa mimi naye mi ai.
Mpo wako akigawa wewe unagawa there and then.
Anagawa ama namuacha, mimi sasa siwezi nini?
Jesus.
Juu sasa mimi tutasumbuana.
Nakupata.
The same thing to pia nikicheat alafu ajue namuacha.
Inakuwa ni noma.
Juu sasa Jeff, huyu msee mtabaki mnasumbuana kulingana mimi. Juu sasa mtakuwa zile za ai. Bana, usiki Jeff X aingie ingie.
Ah, huyu ni honorable, huyu anaelewa huyu. Sasa ndio maana mna reason na yeye hiyo design.
Na sisi ni waheshimiwa, sisi ni wanyota. Mimi nakwambia Jeff, madem.
Bandit ashawahi lakini saa hizi hawezi jaribu hiyo mchezo.
Si ni town mzee. Ni town. Mambo ya town Jeff huanga ni very bad. Juu sasa madem. Wewe usicheze. Okay, no, na ni the same thing. So unasikia mimi pia nakwambia pia mimi niko na hadi mimi nakwambia akijua na cheat.
Wewe pia unakuwa mgumu ile design ya uko zile za unafaa tu utoke mbio.
Ambia reke tu mano.
Run.
Kwa sababu mimi najua tu hapa hivi nikiendelea kukaa hii mtaa.
Ataenda kugawa tena.
Hata si ati hata ataenda kugawa, like environment ita change tu. Okay, case inaitangwa case in table ama case?
Niko na swali na siko ubaya. Hiyo nguo umevaa ni mpya ama ni mtumba?
Ni mtumba mzee.
Sina ubaya, nijibu.
Ya, hii si ni ya so, ni ya pale hivyo nini?
Gedho.
Gedho. Ni ya so mzee. Aya, tukuje tulikuwa wapi?
Kwa hiyo pata my ex kurudiana. Na wewe pia tunaifeel zile za wewe pia ukicheat uko wacha tuachane.
Tuseme case in point. Angalia mtu kama nani, mtu kama Terence. Terence na demu yake.
Once a woman cheats on you, it's never going to be the same. Mademu akipenda hata kucheat ni ngumu.
Aya, Jeff, uliza tu atakaunda hapa akwambie Terence na demu yake. So unajua Terence anakuanga na hizo manini?
Allegations.
Amecheat cheat mara kadhaa nini. Unaona vile demu yake anakuanga amemweka hivi, amemshika hivi. Like Terence hawezi jikwamua.
Ndio nakwambia sasa.
Okay, kukaliwa tuseme hata Jeff hata si kitu mbaya.
Kukalia hata ndio inakuanga best in a relationship.
Sikatai hata hiyo ndio best, but hiyo ya Terence,
Ni noma.
Hapana, hapana.
Wacha tuachane. Juu uko zile za udem ako na a whole different agenda.
Like mazee unacheki.
Like udem anajua mimi nimemcheat lakini bado ako hapa ameshikilia.
Si sasa Terence ndio mwenye alicheatingi kwa hiyo nini yao.
Ndio sasa nasema lakini bado dem ameshikilia.
Si dem ameshikilia tu.
So uko zile za this must be a different agenda.
Sasa dem ukiniuliza mara mingi akata take advantage.
Ya oh ulicheat ta like
Na mara mingi tuseme kama si wale mademu wa kuforgive. Unajua pia kuna wale mademu wa kuforgive. Unajua sasa kuna wale mademu wenye ulikosea 2002
sahi.
2025.
Na si unajua ulinifanyia nini?
Unacheki. So especially kama yeye ni huyo Terence anakuanga na siku mrefu. Kwanza kama ni wale wa kushinda akikukumbusha, hebu endesha gari vizuri ama umemuona.
Ama umemwona hapo sina atakuwa amekumalo.
Like sasa unacheki kuna
Oh, like amejaa tu ngori na wewe jua hiyo shughuli.
Uko tu hivyo mazee.
Noma.
Hii mambo ya dem akikucheat Jeff, songa. Ukimcheat.
Haya, swali moja. Uko na mpoa kijani. Why do men cheat? Ama like why do someone cheat outside na ako na mpoa kijani? Like James, umetoka hapo umeenda tao, umeacha demu yako hapa kijani, umepiga mashughuli zako zote umemaliza. Unafaa urudi mtaani, but sasa akili yako inakwambia wacha niguzishe hapa.
Okay. Utafute dem mwingine. Okay, unajua mimi nitakwambia kwa nini? Mimi naweza kwambia kwa sababu ule dem uko naye kijani mnaweza kuwa mme nini?
Kwani Anto anakuuliza shati juu ya shati? Good. Hata huyo demu utapatana na yeye sio bado. Amepitiwa na mtu mwingine. So pia yeye ni mtumba.
Hiyo sasa ni mambo ya doa. Hiyo si mambo ya doa.
Uangalie nashangaa Anto shati mtumba. Zi.
Aya, Jeff, we tukuje mahali penye tulikuwa. Mbona utaguzisha mwingine before ufike kwa demu yako kijani? Okay, mimi in my own thinking.
Hebu tuambie in your own thing kama wenye
Hata najitetea in my own thinking na ni mimi ndio nasema, so si mimi nafikiria.
si ndio.
Aya, sikia Jeff, utaweza pataje huu wife wako?
Haya, wacha kwanza nipeane disclaimer hii situation. Uko na dem kejani, mechi, kupika, kuosha, kufua, like everything kwake. Noma yake tu ni maybe tuseme accent.
Sasa umeanza upuzi. Sasa accent aje?
Like sasa yeye mkibonga unasikianga like wewe umepeana story, yeye akiingilia katikati anaharibu yote. Sasa tena mnaanza tena. Achana hiyo yote. Like point ni okay,
Okay, acha nikwambie hapo kwa accent Jeff, acha niwatetee. Hakuna mademu wanakuanga wamenyamaza wakiwa mbele ya watu kama wale wenye wako na accent juu sometimes wana feeling ni kama wanaweza ibisha boy wao, lakini wakiwa wawili huyo boy sana.
wako insecure. So like done for the day. Okay, sasa hiyo ilikuwa tu joke, but point ni like dem ako na everything where as a man unaweza kuwa unaangalia character best.
Aya, nimeacha hiyo. Aya. Aya, hujasikianga ati accent nilifanya tomboy akatafuta bibi yake mwingine wa pili. Aya, sikia Jeff, penye kitu mimi nakwambia.
Jesus.
Okay, unaweza pataje huyu dem pengine mmekuwa na my issues for some time. Unacheki? Tuseme kama for the last 2 weeks. Si wewe umesema tu kila anafanya kila kitu poa. Sasa mimi naleta story legit sasa. Like mara mingi utapata mko okay, one kuna yenye najua nataka nikujibu. Sawa, hapo nataka kukua kama Maina Kageni. One, Wanataka nikwambie ni obvious men ni men tu, si ndio? Jajua hiyo si ndio jibu umekuwa ukingoja, ona mpaka vile imekufurahisha.
Of course ni men tu. Hadi madem si wanakucheat.
Lakini sikia, sikia, sikia.
But sasa nimepeana na point ya dem, juu wewe sasa udinyi maboy unadinya madem. So ndio nimesema like zile za like dem yako ako fiti kejani.
Aya, aya, aya.
Ndio sasa tuulize akina Janet madem, mbona wewe uache boy wako kejani na ako fiti in everything uende umcheat?
Sasa ndio mimi nakushow aje Jeff.
By the way, dem ako hapa anaweza kuwa anachangia hiyo topic. Kama hata boy, like mbona uende ucheat na uko na dem kejani ako fiti?
Susikie nikwambie, mnaweza kuwa na ma issues na dem yako, mmekuwa na ma issues zenye zinaendelea tu zikishikana tu.
Ma issues kama issues ni nini kwanza? Kama gani?
Issues.
James, uko sawa na mko sawa like dem anafanya kila kitu sawa kejani.
Aya, banga, banga.
Kwani issues ni gani? Si issues zinaanzanga hajafanya hii, hajafanya like
Unajua kwanza uliambia unaweza fukuza bibi juu ati lakini Jeff unakuanga na upuzi.
si upuzi, mbona nitoke job nimekuacha nyumbani like kila kitu iko sawa na ninapata hujaosha vyombo.
We, kwani kuosha vyombo ulioa bibi ya kuosha vyombo?
Like si unafaa ukae nyumbani uone zile vyombo ni chafu, wacha nioshe hizi vyombo. Okay, ulikuwa unafanya nini the whole day? Like hii ni example ya dem hafanyi kazi na mimi naenda job. Like nilikwambia tukiwa kijani tunaweza osha pamoja, haina noma.
Aya, sikia Jeff nikwambie issues. Aya, sikia, sikia Jeff nikwambie issues. Aya, one, kama nyinyi ni maskini. Kama nyinyi ni maskini si issues nataka nikianza kukutajia issues za kama nyinyi ni maskini.
Hiyo achana nayo. Si hata vyombo ni
Chama, pesa ya chama kwani uko nayo?
kwani kuosha vyombo hizo si ni issues za maskini hizo.
Aya, of course, of course. Aya, tuachane basi na mambo ya ni status.
Like point nasema ni
Aya, sikia Jeff, issues ni for example amekupata umetext dem mwingine.
ndio nakuuliza wewe una text dem mwingine kazi gani?
So
Si una text ndio mdinye sasa, by the time unaenda kumfinya sasa hiyo ndio process yote.
hujapatana na sisi ma storytellers Jeff.
Na ushapiga story done for the day.
Wewe hujapatana na sisi watu wa tunabonga tu, hakuna kitu kingine tuna niningi.
Storytelling kwa text. Like si basi umpigie simu tu mbonge kama ni story.
Aya, sawa, ndio hizo calls nimempigia hizo calls basi.
Storytelling kwa text.
Na nikampigia hizo mastori. Like mimi sina hata intention nyingine.
Janet anatuambia hata hizo kosa kosa zote unatuexplainia. Hakuna kitu unatuambia. Point unatuambia wewe ukicheat upendi huyu dem ama upendi huyu boy.
Okay, mi of course mi mtu akicheat.
Okay, ushaikuwa kwa relationship moja ama mbili ama?
Unanijua, mulijua.
Okay, like si unaweza
Moja, si unajua mimi nimekuwa kwa jamu.
achana na hiyo part. Like si unaweza kuwa pamoja na ucheat like mko tu sawa. Si ni ukweli? Lakini ana cheat, okay, achana hiyo part.
Unajua in this country tuko na mambo ya wananchi, mambo ya viongozi.
Mambo ya viongozi na mambo ya wananchi.
Aya, mambo ya saizi tuongee kuhusu mambo ya wananchi.
Okay, mambo ya wananchi ni uja wewe huku mcheat like hiyo process yote ilikuwa inaenda vizuri, si ndio? So hiyo ndio point yangu James, like si uko condition na uko sure unapenda huyu dem na yeye pia anakupenda. Like si inaweza work seamlessly like bila hata kucheat. How comes inafika mahali like someone ana cheat? Ndio nataka kuelewa part. Si by the time unatoka kucheat si umeshasha malizana na huyu.
Okay, unajua mimi nakwambia Jeff, itaanza from the word go, intentions zako na huyu mtu zilikuwa gani?
Of course.
Unacheki? Unajua kuna
Sasa kama zangu zilikuwa right, like right intentions, simu tululu tululu, achana na hiyo part.
Ama labda Jeff, unajua tunaweza kuwa tulikosea mahali kwa hiyo process ya kukatia huyo dem. Huyo dem.
Na sasa anafaa anabonga.
Sasa anabonga aje?
Si abonga.
Una upuzi, una upuzi. Aya, unacheki sasa vile nakushow Jeff. Huyo dem kuna mahali penye tulikosea. But aidhuru.
Haina mambo, siku nataka mtu
Hiyo ni mambo yake. Lakini mimi ukiniuliza mimi mambo ya ma ex.
done for the day.
Okay, mimi hata by the way unajua hata mambo ya kugongeana hata hiyo ni mambo ingine serious. Mambo tu kidogo like tumeachana tu juu tuseme tu ya issues zingine hata inaweza kosa kuwa kuachana.
Na sasa ndio nasema hiyo kuachana juu issues kidogo, hiyo ikuangi kuachana, ni break.
Break. Okay, sawa basi hata maybe swali basi Jeff nafaa nikuwe nakuuliza ni hii break inafaa kukuwa break ya how long?
Si yawe, break hainanga definition.
We!
Sasa nyinyi ndio mnafahamu, mnakaa chini mna agree timeline yenyu.
We.
Si break unaweza peana break ya 5 years.
5 years Jeff uliachana na mama unapatana na shosh. Wanga ni mbaya.
Kwani wewe hujakuwa kukaa basi?
Mimi si ndio sana nasema unapatana na Gukso ukiwa nini?
Ndio nakupata, like point ni okay, hauwezi kuwa na break hata ya more than 3 months wewe pia uko na mchezo.
Hapana.
The most mimi naweza feel ni enough.
Okay, acha nikuulize wewe wale mademu ulisema unaweza rudi, lakini Jeff wewe hata miaka 10. Si uliniambia ngoko na kale kashori hata kakupigia 2030. Uko wapi?
Azizi wewe hata usinipigie wewe shauri, wewe unajijua. Mimi hata ukinipigia simu yako noma.
So unasikia breaks ni za how long?
You can go for lunch, dinner.
Jeff, mi acha nikwambie. Wewe si unajuanga breaks zangu ni za how long? Mimi nakuchapianga.
Yeah.
Ngapi?
Si inafaa ikuwe siku moja ama wiki.
We, wiki. Siku moja, siku moja.
Usipopiga simu kesho wacha.
Unajua kama mtu mimi nakwambianga kama mtu anaweza enda siku moja, Jeff, bila kukuongelesha, anaweza enda mbili, anaweza enda wiki, anaweza enda mwezi, anaweza enda mwa.
Anaweza enda mbili. Sasa ati Adriano sasa ndio anafika mtaa. Hiyo si ni mchezo.
Adriano ndiye anadonjo.
Ama yeye ndio alikuwa na Kate.
Adriano ndo alikuwa na Kate. Kwanza hawajafika wapate saa kuna Janet.
Jeez, Janet alishaenda. Kwani Janet hajatuma namba ile side nyingine? Si umuulize. Janet ama tunaongea uongo.
Ako ile pande ingine ya Laikipia.
Wewe unaona Laikipia akicomment kwani kazi yake anafanya nini huko?
Oh, anatafuta memes. Jana hii wiki niliona kuna watu wamelana ati kumbe unaweza uka search memes like na uzicheki.
Huyu bado. Hebu tuendelee na hiyo story yako. Tunaambia we break.
Ah, mimi break, Jeff, siku moja.
Okay, kwanza unaweza take a break na dem.
Zi zi zi.
So wewe hata hakuna break unaongelelea basi.
Mi siwezi take break. Okay, mimi kitu namaanisha ni kama ni hiyo saa tumeamua tumeachana, tumeachana. Alafu siku moja iishe. Unajua kuna kwangani yenye by the way mnakaanga alafu mko zile za ai.
Rada.
Asema shida siku hizi. Sisi tunaingia late. By the way saa ni late. Saa ni
Si tumeingia 11.
tumeingia 11. Tumekuwa hapa dakika 30 pekee.
Ah, hatukuingia 11 exactly, kwa na I think 50.
Oh.
Uko 45 50.
Haina mambo. We Adriano, unaweza enda break na mpoa wako for how long? So achiki Jeff, vile mimi nakushow like tukiambia tumeachana ama tumekosana, alafu siku moja iishe hivi ke. Ah, mimi hata si siku moja. Hiyo usiku. Like ulale uamke bila kunifikiria. Okay. Kunifikiria ni mambo yako. Bila kunionyesha unanifikiria. Done for the day.
Ah, unajua by the time inafika, acha nikwambie, unachiki the moment mko in a relationship na mko true like hii ndio kitu tuko kwa hii kitu sisi wote, usikie energy zitakuwa zinawaambia mnafaa muongeleshane.
Same thing to mimi. So unataka kusema hawa
So the moment unasikia hakuna hiyo connection, it's a done deal. Shuka tu, like shukeni tu, hakuna kitu mnafanya.
So mimi niko na swali. So hawa wenye wana divorce connection imeisha kabisa.
Si ilikuwa maybe mboka, walikuwa mboka na hiyo relationship.
Okay, na mbona mingi basi ni mboka? So watu wengi wako mboka badala yao.
Unachukua sio wenye ni wa true. That's why unapata kuna ule tu dem moja ukionanga tu hivi unakuanga zile za I think she's the one. Unanipata? Well, wengi ni I think she's the one, but in the process uko zile za ni huyu kweli? Mlijua. Point ni the moment mko na connection na msee, like hiyo ya ukweli ni real, mtakuwa mna feel hizo energies. Kama wewe unaidai hiyo relationship, yeye pia atafeel unaidai na yeye pia ata reciprocate. Una get? Kama yeye anaidai na wewe hauidai, utafeel zile za unafaa ureciprocate your energy, like zitaanza kuflow as long as ni true. But sasa kama hazi flow, which means mnafaa mshukie wapi?
Aya. Aya, this begs swali ingine, Jeff, acha nikuulize. Saizi dem yako akwambie Jeff ni aje, nataka tuachane.
Well, hayuko, lakini nikakuwa na yeye aniambie hivyo.
Ah, wewe utatoka kwa soko wewe. Mademu hata wanapenda sasa watu kama wewe sasa.
No.
Watu wenye wako na mademu wengi, Jeff, tukianza kuwataja. Aya, Shiko wa Nax, Shiko wa Juja.
Ah, zi, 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 tulia, tulia, tu. Unajua sasa labda hata kuna mwingine ako hapa anaweza anataka kuchoma kibanda wewe.
Shi wa Ruiru. Uza sera, uza hiyo. Yeah, sawa, hiyo ufala nimeacha, nimeacha, nimeacha.
Tulia, tulia. Ufala hiyo, ufala hiyo nimeacha mimi. Pia hata kuchomea ufala ya mademu wengi nimeacha.
Aya, sawa, sawa, sawa.
Tuendelee. So point ni wewe unasema hiyo part nakwambia connection, hiyo ni story hiyo.
Ah, connection ni mi mambo sijui iko aje.
Ama mimi ndio niko world yangu tofauti.
Ah, mimi issue yangu ni siku moja ikiisha, mi hata ni hiyo usiku.
Kama asubuhi hata kutext.
Yo, hebu tuulize Adriano, unaweza enda break na mpoa wako for how long?
But hata sioni mbona muende break. Si mkae chini kama nyinyi watu wazima mbonge hizo issue. Break ni ya kazi gani?
Ah, sasa unajua kuna watu wana insisting your break is good for your mental health.
Mental
Wewe hujapatana mademo. Haya, ule demo wako wa inverter. Kwanza sijui kama ako kwa hii live. Haya, Jeff, ule demo wako wa inverter.
Hey, therapist, therapist.
Ule demo wako wa inverter. Haya, therapist.
Ah, usikii sasa hiyo ni hiyo is well.
Jeff, hiyo si demo mwenye mnaambiana mwende break alafu anakupigia kesho yake anakuambia hey, hey, ndio ametuambia hey.
We
Nila.
Nila. Ah, we Nila niko na dem mimi.
Tulia, tulia wewe, si utulie tu.
Ndio nakwambia sasa.
Nila mambo.
Point ni huyo, like sasa hiyo part ya break, by the time unafika kutake a break, it means in the first place inafaa ikuwe break ya forever. One, hii break imekuja juu ya issues hapa katikati. Na kama nyinyi watu mnapendana mko kwa hii relationship, si mkae chini kama watu wazima mbonge. Na of which sioni hizi issues zinatoka wapi. Si nilikwambia hakuna mahali kuna issues kwa relationship.
Sasa wewe acha kwanza Adriano ashuke na wewe hakukusikia. Adriano anasema Ati break ni short form ya kuachwa mzee. Sasa huyu unaona after hii break na short form ya kuachwa. Okay, akaachwa legit, anaweza rudia huyo ex. Ndio sasa wewe Jeff uone vile mimi unanishtua mimi mpaka nashangaa hii ni mambo gani.
Si usikie sasa nyie hamnielewi.
Unaona saa vile mimi siwezi mrudia.
Ndio pia huwezi peana break.
Hata yeye siwezi taka nirudie basi.
Oh, but ndo nakwambia the reason niko hivyo ni juu bado hujapatana na ule mlegit. But ukipatana na ule mmoja mwenye ni yeye.
Hakuna cha ule mlegit.
Jemo nakwambia hii life ni about my energies na my connection. The moment utapatana na ule tu mmoja hata kuachana itakuwa ni story.
Si kila mtu unaweza kuwa na mlegit kila mwaka.
Oh, huyu alikuwa wa hii mwaka.
But, we ama nikuulize Adriano, si kila mtu mwenye una dating unasemanga wallahi wallahi ndio huyu.
Ni huyu. Wacha nikwambie mimi.
So wewe ukwangi hivyo?
Mi hata okay kudate sijadate madem hata sidhani kama amepita wawili. Wale wa kudate wengine ni wa huyu, huyu, huyu. Okay, like ile ukweli tu. Unajua haina haja nidanganye.
Haya, sawa sawa.
Unajua mimi sasa mimi hii maneno
I don't judge, I don't judge, I don't judge.
but unaelewa Kenya. Point ni like sijakuwa in like ma dating mingi like wasee wengi sidhani wamepita wacha sema wacha ni watano basi. Like ile kudate ya ukweli ni huyu. Hajakuwa hao. But sasa unapata zingine pia zilikuwa za zile za campus za utiaji.
Aya, niko na swali Jeff.
Swali.
Aya. Huyu ex wako amekwambia, kai wale Jeff nakwambia wewe. Wewe. Aya, let's be friends. Let's be friends.
Now that is where we draw the line. Friends now hapo hapana. Friends.
Adriano jamaa anatuona manini zake, si ndio? Sababu kama mtu anaweza rudia ex, mbona usikuwe friends ndio saa mrudiane eventually?
Mbona asikuwe friend? Friends nao hiyo si ni kukuona kama
Niko na swali Jeff.
unajua friends ni kukwambia nini?
Kwani mtarudianaje before saa? Kwani ndio saa mrudiane mtaambianaje tumerudiana?
Si ni a call away, hello ni aje tunaweza link up lini?
Si lazima
Hiyo day siwezi. Day gani? Saa acha tataenda kushtua.
de gani?
Like si tuseme nimekwambia mimi siwezi mpigia turudiane.
Aya,
So the only way tunaweza rudiana ni a call from the other end. Na hiyo call si ati pia inakuja tu call turudiane sawa. Turudiane then niangalie reservations zangu. Mbona tuliachana?
wewe una reservations zozote Jeff?
Mileage pia ni confirm.
Wewe una reservation. Sasa unajua sasa saizi vile uko tu hapo mileage ni kama saizi Jeff, Thika Road saizi rada
Magari zinapita
kibao.
mingi.
Si wewe ndio unajuanga magari from Paso to high end to mzito mzito, lakini barabara ni ile ile.
Discovery. Na mimi nataka kurudisha nini kaviti kangu kwa road.
Lakini sasa hii hata sio lakini sasa mimi kwangu ukiniuliza hii hata sio factor kubwa sana, but well mimi nimesikia mambo yako, wewe unaweza rudia ex wako.
Sasa ni noma.
Mimi ukiniuliza.
Nieleweni tafadhali.
Aya, tukikuwa tu hapo kwa ma ex Jeff. Ati Kindiki alipita na demu ya Riggy G.
Unajua jamaa mimi hata nakaanga hivi nashangaa.
Nani alipita na demu ya mwingine?
Kitu ilifanyika hapo, dem ya Riggy G aliamua mimi sitaki Riggy G
Demu ya Riggy G aliamua hataki Riggy G.
na nataka ule. Sasa makosa ya Kindiki ni gani? Si mimi ananitaka. Na pia mimi nikiangalia maneno yangu na hapa kwangu nyumbani, pia mimi namta.
Aya, na Gachagua mwenyewe ukimwangalia yeye makosa yake ni gani kwa hiyo relationship?
Riggy G hakuwa anataka kuachwa. Riggy G ni venye hakuwa anataka wakuwe wawili kwa hiyo relationship. Alikuwa anataka kuwe peke yake.
So mimi niko na swali.
So peke yake ni akuwe pia ana call the shots huko katikati.
Hii mambo ya unafinya pole pole mzee. Hii mambo ya kukua msoft muache. Huyu jamaa si ni kama Kindiki. Si unajua wewe na Kindiki ni same WhatsApp.
Same WhatsApp.
Unapatiwa ndoa ya lazima. Kindiki alipita na demu ya Riggy G.
Yaani mimi naingia kwa ndoa nikijua huyu mwenye tunaingia naye kwa ndoa alitoka ule. So anytime pia anaweza nitoka.
Si unacheki sasa hiyo ni kukua place yenye sijui inakaaje. Juu yule msee ushaanza kuona already.
Nakupata.
Kwani huyu Kindiki akwangi akioniwa akiambiangwa demu ya Riggy G alikuwa msee mnoma.
Of course sasa pia si itafika 2 point na atamtoka tu.
Aya, lakini mimi niko na swali Jeff. Mtu anaweza ita amri jeshi demu ya Riggy G. Sio anamtafuta maneno.
Na wewe nani amekwambia ni amri jeshi? Unaona sasa wewe ndio unamtafuta maneno wewe mwenye uko kwa hii live. Wewe nani alikuwa Kindiki alipita na demu ya Riggy G.
Guy, hata labda wanaongelelea Kindiki mwingine.
Kindiki alipita na demu ya Riggy G.
Ndio nasema Kindiki.
Sasa wewe nani wewe na mwenye ngoma nani atafuta mwingine maneno? Si wewe ndio unatafuta maneno wewe.
Nimekucheki, nimekucheki.
Juu sasa wewe amri jeshi ameingilia wapi kwa hii live?
Walai, walai nimekucheki.
Juu sasa si amri jeshi wamemedi na Rachel wake mahali tu.
Sasa amri jeshi ndiye akikujia huyu msanii yani anamtafuta maneno.
Sasa wewe pia amri jeshi, wewe ni demu ya Riggy G wewe.
Mahali penye uko wewe tunaulizana nini?
Aya.
Unanipata?
Nimekupata.
Na sasa kwa hiyo story hata amri jeshi akiulizwa ni Kindiki ndio alipita na wewe ama wewe ndio ulipita na Kindiki? So unanipata? So nyinyi sasa nyinyi ndio mnajijazia nyinyi.
Ni Kindiki ndio mwenye alipita na demu ya wenyewe.
Unanipata? Si unanipata?
Ruto ndiye alipita na yeye.
Haya. Haya James, nataka kukuuliza swali moja tu. Bado tu tukiwa hapo kwa madem. Unaweza date dem ako age over yako? Disclaimer, more than a year. Like si hapa katikati ya a year, unajua saa ni birthday zenyu tu zimeachana. But more than a year, like mwaka mzima amekuosha.
Zi.
Haya, mbona reservations?
Kwa sababu Red mambo Red amekuja Jeff.
Haya, Red, unaweza rudia ex?
Uliza, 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 sio ndio?
Si hiyo ndio swali ya tumekuwa na like conversion a bigger way, si unanipata? Like tulikuwa tunaulizana unaweza rudia like ex wako, mnaweza rudiana?
Okay, acha nikwambie hiyo part yenye umeniuliza.
Ya kudate dem ako Anto, na unajua Anto ako na bibi kwa nyumba.
Older. Okay. Age is just a number.
Done for the day.
I see guardian angel. Age is just a number, Jeff.
By the way, okay, si kuongea mbaya, lakini si alifaa tu huyo mtoi wake.
Ah, wewe achana guardian angel.
Aya, wewe nijibu yako sasa, mbona?
Ah, mimi siwezi. Mimi siwezi.
Mbona?
Kwa sababu siwezi tu.
Yeah. Ah, unajua saa huwezi ati juu huwezi. Ni huwezi juu uko na mbona huwezi.
Okay, siwezi.
Okay, mbona huwezi nini kunywa maziwa moto?
Okay, ama acha nikwambie basi.
Juu maziwa moto inanisikianga inani irritate.
Itanichoma.
Ndio hiyo sasa.
Ah, okay, mimi na feelingi mademu wenye wako past miaka yangu wako wame over mature na wameona vitu mingi kuniliko. Na mimi sasa siwezi taka, na mimi naweza taka kukua na mtu mwenye kama mtoto, like mimi ndio mwenye naonyesha.
Umeona unamuonyesha dunia.
Kwani mimi sikupigiangi zile story zangu za nikiwa 35 nachukua kadem kako 23, 22.
Ah, of course, of course. 21.
Dem umeacha na miaka kama 10. Wachiki hiyo difference si mbaya.
Si mbaya.
So dem kama hiyo zile vitu mingi wewe ndio unamchanua.
Napata.
Like sasa wewe unajua sasa vile utakuwa king mzee.
So hii zaidi ingine
Like wewe ushaenda the world and everything, so kazi yako ni majoints. Sasa si kama saa hizi wewe na dem yako mnaenda kwanza kutafuta tuko Lokichogio, Lokichogio tutakula wapi? Sasa hapo by the time na link wewe ni mtu kienda Lokichogio.
Laikipia bandit. Mapenzi hayana mwenyewe. Unaweza penda kijana au mzee.
Everybody, everybody.
Everybody sing.
Mambo ya mapenzi ni ngori.
Ah, mapenzi ndio inakuanga ni noma mzee. Kwani sasa wewe venye unaniambia hapa huwezi date mtu wako age over you? Si time itafika tu.
Aya, but in marriage that's a permanent affair. Mi Jeff ukiniuliza mi mambo ya age.
We, mi hata siongelelei marriage kwanza, cause unajua na kwa reservations zangu za marriage.
Ah, but Jeff haina noma we, nataka tukuje kwa history ya nini, achana story ya marriage. Ah, tukiongeleleanga marriage tukiachananga nayo, nataka tuguzie story ya Gachagua. Kama tumesonga sana, si ndio? Ah, tukuje Jeff kwa story ya Gachagua. Gachagua leo ukiangalia whatever ulicheki ilikuwa jaba ama Gachagua ni mtu aliyatakiwa?
Unajua sasa story inakuja in two different ways.
Ndio nauliza.
Well, point ni sio jaba, shughuli ilikuwa ina happen huko.
Jibu kwanza, ni jaba ama sio jaba?
Juu kama ni jaba hawange vandalize hizo magari.
Oh, alinyoroshwa eh. Ah, we, game.
Ndio nakwambia sasa kama ni jaba
Make it look real. Real, as real as possible.
ndio maana washani convince.
Si wewe si uko ndani ya mfuko.
Ndio sasa nakwambia, lakini bado before niingie ndani ya mfuko,
Utagonga hiyo windscreen, urudi upas.
uliona hata walikuwa wametarget mahali mimi nakaa, hata ni bahati nilikuwa nimekaa kiti ya nyuma.
Kwani Mike Makarena hajashtuka na Gachagua, ati Gachagua anamwambia ati we mzee, ujue that ile siku yenye tutataka kukuattack, tutakuattack na tutakuwai.
Yeah.
Like hizi zako za kwenda kujipangia ati ndio ujaribu kupangua ile kazi ya juu. Alikuwa anamuuliza ati mbona Ruto anaweza kuwa amevisit Mount Kenya, alafu amalize na Mount Kenya then hiyo wiki tu
Ndio huyu anatokea.
hata kama kuna kitu yenye Ruto anafaa kufanya bigi, okay Jeff, ukifikiria ile vizuri, si inafaa kukuwa ni nani?
But nikisikiza hiyo point ni ya team, kitu ilifanyika na like wakijitetea mbona hakutokea in between the week. Amepea Ruto heshima yake kama president. Like hataki kukaa ni kama anamtafuta maneno pia yeye. So wewe maliza shughuli yako tu pole pole. Na mimi hata sitakuorganizia mbogi ya kuja kuchangamkia. So wewe fanya tu shughuli yako.
Okay, niko na swali Jeff.
Then ukienda mimi nitafanya shughuli za.
Niko na swali Jeff.
So kulingana na hii mbogi, like hata kuinterfere na yeye, si kulingana na wao Riggy G alipea Ruto chance ya kufanya vitu zake.
Hata alisema hivyo.
Ndio nasema like si alimpea chance ya kufanya shughuli zake. So yeye pia hafai, the moment tu anaanza shughuli zake, mbona wewe unakuja kuinda?
Aya, wacha nikuulize Jeff.
What happened to you, Mr. President?
Acha nikuulize Jeff. Wewe ukiangalia vizuri, by the time inafika kesho, KTN wanaweza tuandikia nini, watuambie wame pull out, wame pull down hiyo nini?
Interview.
Interview kenye ita wakipull down hapo hata sasa pia watakuwa mambo wase.
But Gachagua naye hata anaongea nini, Jeff?
Okay, kwa hiyo interview hakuna kitu ya maana sana tena kuambia watu.
Nitafungua chama me.
Hapana, ile 2 billion, ile 10 billion ilikuwa uongo.
Aha, contractor.
Mimi hata actually walinipea 2 billion nikakataa.
Aya, plans za mlima ni jaba zote.
Hizo project zote ni project za huyu mtoto wetu pale Mlima.
Like actually hii hata ni kitu mtu anaweza ongelelea hata before hiyo show ifike.
Like the only newest thing, the only newest thing nani atafanya ni ati atasema siku ya kulaunch chama.
Aya, anataka ukabila nini?
Unajua ashatuambia mwezi.
Atasema.
Like if at all ataisema, that's the biggest news atasema hiyo day.
Ah, mi ukiniuliza Jeff, siwezi ona kama atasema. Juu tunajua Jeff hata leo nakumbuka tukiulizana aje kama huyu ni mtu mwenye inafai kuongea anasemanga place anaenda venue ama ikwange anatokelezea tu, ama kama for example leo tunacheki vile alitokelezea pande za Kasarani.
Ndio nakwambia like game ikianza kwenda hivyo inakuwa game ya ufala sasa. Like mbona tuko kwa game na tunapigana? Like si tuone game wewe utokee upigane na maneno, wewe ukitokea yako pigana na maneno. Mbona imekuwa physical sasa?
Ah, sasa si politics ni contact sport.
Ndio nakwambia sasa like kama hii game ndio inafaa ikuwe real na ibambe, ni ile time haiko physical. Unajua sasa ikishakuwa physical, nyasi ndio inaumia.
Nyasi ni nani?
Si ni nyinyi.
Kwa hiyo nadhani wako na shughuli na nyasi.
Ndio nakwambia sasa like ikiwa hivyo inakuwa sasa si game real. But sasa unacheki.
Haizi sema siku.
Of course hatasema, but point ni
Haizi sema. Kesho unajua mimi kitu inanikasirisha ni ati nda watch hiyo speech yote na hakuna kitu atasema.
assuming ni ukweli hao ni watu walikuwa wametumwa, basi ile side nyingine ni waoga hawataki kusikia huyo akicall shots zake. Una get? Cause sasa walifahamu kubali tu abonge, atoke, yeah, Soja Gatondo.
So Joagatono ni boys wa mine mazee, tulikuangania pale Githurai Star Search.
So unanipata? Like anafaa atoke, yeye make speech yake, awachafue. Nyi pia mkitokea kesho mumchafue.
But Jeff, nikuulize vile wase wa gava wamekuwa wakisema ati yeye sio mkuu Gachagua.
So unanipata? Ruto si Riggy G si mkuu.
Mbona bado anaweza but mbona bado anaweza kuwa anaendelea kumuattack?
Kitu nakwambia ni Riggy G si mchache. Na hawa wasee wanajua si mchache. That is why you have to try each and every means kujaribu kumrudisha chini, like kumwangusha.
Sio saa hiyo ni 48 laws of power, crush your enemy totally.
Like usimwache ati juu si mgenje, mchafue kabisa. Juu mkisema Riggy G si mgenje, kuna wasee tu ana call shots like over 2M people. Anakaa chini hivi wanamsikiza na huwezi waambia shit.
Unajua vile watu 2M ni wengi.
Hao ni watu wengi.
Watu 2M hiyo si mtu anaweza kuwa na nchi yake mahali kwa ka island.
Si anaweza amua.
But mazee Kenya tutaifika hapo. Unajua wase kama leo nimesikia akipromote peace design nyingine mbaya.
Red sahi hata nimeacha kucheka. Why is it okay for an older man?
Ah, hiyo anaongea hapa, tutarudi tena kwa hiyo topic mazee.
Oh, tutarudi. Sawa. So point ni Riggy G ni msee mzii, but sasa wale wasee wanajua ni mzii, but hawataki kukubali ni mzii.
Unajua leo ana watu wametumia gunshots leo.
Si nilisikia.
Like kulikuwa serious hivyo.
Na ndio nakwambia, si kwani huko simu watu leo wasi wako mteja kadhaa.
Wa.
Ah, huko si ni shughuli ilikuwa tu ya ugondi tu like live na ni asubuhi. Like wewe umechill tu kijana asubuhi unaangalia tu vitu news, rada. Kuna wase washaanza kuingia mboka ile side nyingine. So unanipata? So ilikuwa ni noma hiyo design.
Aya, Sakaja alikuja akaingililia wapi?
Na sasa mimi hata hapo ndio but sasa ndio nakwambianga James, hao wasee wa kibonga si ati wanakuwa wametoka msituni tu waseme leo tunaongelelea Sakaja.
Anajua kitu anasema.
Like wanajua mbona ni Sakaja na si Karauri.
Aya, na hapo kwa Deputy Inspector General.
So unanipata? Si of course yeye alikuwa ametokea I think sijui ni mtaa gani. Ile time na akasema oh, kulingana na Riggy G, Deputy Inspector General alisema mapolisi wasitokee, but there are a few officers here who are conscious of their constitutional of their of nini constitutional obligation to protect people and property.
Civilian. Aya, so Deputy Inspector General huyo sasa ni mdogo wa Douglas Kanja alisema watu wasitokelezee, si ndio? Lakini mimi hata story yangu iko hapo. Mahali penye story yangu iko ni hapo kwa Kanja. Kanja anafanya nini kwa nini msafara za amri jeshi?
Na sasa si ndio nilikwambia Kanja kukua hapo it's because yeye ni kuwekwa amewekwa hapo. So ile kazi anafanya hapo,
Like mimi hata Jeff ile part yenye nasema ni
oh, like hafai constitutionally hafai.
anaenda huko si ni kama ule Charles Kahariri wewe uliona wase wa Kimblast.
Si ni the same same thing ndio nilikwambia hawa watu wako hapo ni juu ni watu wamewekwa hapo. Si unanipata? So unapata Kanja kukua hapo it's because anafanya kazi ya mwenye ako wapi hapo.
Basa mimi niko na swali Jeff. Si hata wakiekwa hapo, si waheshimu katiba tu basi.
Sasa wewe wataheshimu kwani waliwekwa kikatiba?
Banga msanii of the day walimkanja Douglas.
Walimkanja.
Aya, na Charles Kahariri.
Ndio nakwambia.
Hao wote ni watu wa kuwekwa.
Juu hawajawekwa hata constitutionally ukiangalia, like ukiamua kufuata law utapata hawajawekwa constitutionally.
Na si that's law of Ruto.
Wanga mbaya.
Uanga ni mbaya mazee.
So unapata lazima tu apige hiyo kazi whether anadai, kwani Kinoti walimwambia huyo hata alikuwa mtu wa mjinga sana huyo.
Banga, niko na swali. Kwani wewe unajua unaweza kaa hivi udhani ati National Police Service hawakuachilia statement?
Kuhusu hiyo shughuli.
Hey, kwani Douglas Kanja hakuwa mboka?
Anasemaje?
Si ndio sana kwambia Douglas Kanja alikuwa ameenda mboka na alikuwa tua. Coincidentally kwa ile shughuli yenye Amri Jeshi. Kwani Amri Jeshi hajamuita na akamtetea live on camera?
Wanga mbaya.
He, aya guess alisema aje?
Alisemaje?
Makarau wameshingi kukua kwa marali zetu.
Kwa hizi misafara zetu si hata na mkubwa wao kukuja.
So yeye haoni noma na mkubwa juu hata if anything wamekuwa this is not a politics, it's not a political meeting.
Well, hata wewe ukisikiza Ruto, it's a development tour.
He's not a politician.
Jiko unachikia wase venye wanakuanga wametuweka.
Juu sasa yeye ni wase wenye wametuzungusha manze huko.
Juu well, hata ukisikiza Ruto akikwambia mapolisi hutokea, si ni kweli?
Aha.
Si mapolisi wamejaa hapa? Like si una get Kenya anasema, but in the real sense unajua Kenya kazi yenye nani anafanya hapo.
Nani yo?
Like Kanja akiwa hapo, si unajua ni shughuli gani anapiga hapo?
So okay, Kanja anadu nini hapo?
Si ni kuja ku make sure ile zile orders alipeana asubuhi zina executiwa. Like ukisikia msee anapiga kelele, finya hapa.
Ruto must go. Ruto atiki kwanza you guy unafinywa tu hivi bana.
Ah, unajua saa mikono zao sijui zinakuanga na nini. Akisha kushika hapa. Hapa usikia anakufinyanga hata huwezi ongea. Hata kumwambia wacha. Unakuanga tu hivi hata huwezi mguza.
Sasa anakufinya hapo anakuvuta.
Ndio si mbi. Kwani watu wenye mlikuwa na watu wanashinda na hapo kulikuwa na jamaa alikuwa mrefu hapa, ameenda wapi?
Boot. Mfupi mnono.
Okay, wa mandevu basi.
Aya, mzee basi wa ushago. Sema hapa kumekuwa na mtu wa ushago.
Ah, sasa wewe ndio unaweza kuwa unajua sasa mimi nikiwa huko ushago sasa sisi mimi ni kama wao.
Banga, photographer.
Jesus.
Umeona hizo video za photographer?
Mgani huyo?
Hey. Farouk Kibet Jeffs ni photographer.
Oh.
Haujaziona?
Ama ndio maana Paul Maingi alikuwa anakula nini moto jana.
Hey, si ndio hii Farouk Kibet taking photos. Kwani si ndio huyu banga? Kwani watu wasemi ati ana take photos za wale watu wenye wanasema Ruto must go.
Wenye wanafaa kuingia ingia guy. Na huyu ni Faruk.
Kwani ni nani? Si hata nilikuwa nikutag leo sijui ni aje nilichelewa. Si unacheki huyu ni Faruk mzee. Si ndio huyo Faruk Kibet. Chikoza chiki vile ni kirefu.
Na tulikuwa tunasema tu ni Oscar Sudi ametokea kwa hiyo mshughuli.
Hiyo shughuli.
Yaani ni shughuli alikuwa ameshapanga hivyo inafaa iende hivyo.
Kwani leo akina Aaron Cheruiyot Jeff hawajaanza kukojolea watu wa Mount Kenya? Kwani Cheruiyot, kwani hata Faruk mwenyewe leo hajabonga, si amebonga?
Amesema aje? Oh, alikuwa ile mtaa.
Si walikuwa na huko hivyo Uasin Gishu walikuwa wanafanya harambee mtaa fulani huko hivyo. Unadhani walikuwa wanasema aje? Kuna watu walisema ati amri jeshi akienda na huko hivyo Mount Kenya atapigwa. Amepigwa hajapigwa?
Unajua sasa mimi hata the moment nimeona hii kitu nishashtuka the fact that najua Faruk ni nani kwa hiyo serikali.
Kwani Faruk ni nani? Mtu mdogo, mtu ya mkono.
Oh, ni mtu ya mikono ya rais.
Mtu ya mkono. Aya, blogger Itumbi.
Oh, so Faruk anachukua anatumia blogger. Blogger naye anapost.
Sasa si huyu sasa ati ndio Gachagua alikuwa anaambiwa alikuwa anapigana na yeye. Hebu onyesha wasee hii video hapa hivi. Kuna mtu anaweza kuwa hajaona hii video kweli? Sidhani.
Na sasa unajua ni noma juu saa hizo picha alikuwa anachukua za nini?
Ah, sasa Jeff sasa kwani president ndio huyu.
You know James, you know and I know too well.
Aya. Ah, tulia. Si unaona huyu mwenye amepointiwa hapa? Wasee inafaa kuwa hii video wasee wamecheki.
Waambia tu watafute TikTok zao, tukishamaliza live wataicheki.
Ah, ukiwaambia hivyo
Watatafuta.
watatafuta watasahau. Ndio hii. But unacheki huyu mwenye ako na hiyo kamenje. Wewe sijui uko unacheki lens.
Wanga mbaya.
Afadhali boy fulani yako hapa hivi nitangua Scott Obaro. Angekuwa hapa tuchapie.
Hii ni lens gani?
Ah, hiyo ni lens gani? Jua cheki hiyo kamenje vile ni ngori.
Ni noma hiyo.
Hiyo kamenje Jeff hata ukichunguza unajua unaweza sikia imefikisha punch.
Hapa I think ni kidogo hiyo.
Punch ni kidogo ikamko. Oya Jeff, unasema hizo picha alikuwa anapiga za nini?
Hizo ni za kuna shughuli za inafaa ipigwe.
Ah, mimi ukiniuliza Jeff, mimi ndakwambia tu ni photography ya president.
Like
Okay, ama Faruk ndio admin wa ile State House account.
Ndio nikuulize, like of all the photographers wa State House, Faruk ndio alikuwa anachukua unajua already that's a red flag.
But tukue serious.
Like unajua Faruk like ni kama wewe. Okay, sasa okay, si kama wewe.
Niko na swali Jeff. Aya, we niambie unadhani mbona alikuwa anachukua picha?
Point ni like cause ako na mradi yake personal anafaa execute.
Mradi gani anafaa execute?
Na sasa unajua Kenya namaanisha.
Sijui.
Ni hiyo yenye unafikiria. Nitakwambia, unajua
This show, this tunasemanga disclaimer.
The views
Opinions.
expressed on this platform are of those whom they come from are not associated to the brand.
Aya, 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 aya.
Point ni James, unajua vizuri sana, mimi najua vizuri sana. Like Farouk,
You know and I know. Ah, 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 ah. Hey.
Jesus.
Omole we must be. Leo na imepotea. Simamisha ijasimama.
Farouk
Aha.
like
Hey, niwache na mambo ya hapo tafadhali.
sasa unajua sana ni maneno imekuwa mingi.
Wacha sawa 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 sawa.
Haya, Farouk ni like Farouk, between Farouk na ni mkubwa hata kuliko DP.
Aha. Faruk si after Ruto si ni Faruk.
Si ndio nakwambia ni mbigi hata kuliko DP mwenyewe. So unafaa uelewe like ni kama uone Kindiki anachukua picha. Like it's that serious. Like mzanini.
Ah, ah, lakini sasa Kindiki huwezi muona akichukua picha like wewe uelewi.
Ndio nakwambia sasa.
Faruk kwa hiyo settings ni mtu mdogo, mtu wa mkono.
Lite?
Fa.
Oh, so ndio maana anafanya kazi ya mikono.
Unajua wakati tuliingia akaanza kupigana na Itumbi. Hii blogger hii.
Jesus.
Farouk Kibet mtu mdogo.
Like mi hata niko zile za like of all photographers wenye walikuwa kwa hiyo msafara yetu ndio angepewa kamera.
Ah, huyo sasa ni yule mwenye
Cause unajua kulingana na sisi Faruk hata wewe kuna mahali ulimuona kwa hiyo show mzima hapa kama hizi hazinge leak.
Ah, mimi kuna hata nilikuwa jua ako huko. Mimi hata ni Sudi peke yake ndiye ako hiyo mtaa.
Si tulikuwa tunajua tu ni Sudi peke yake ndio ako hiyo mtaa. Na hata yeye haungejua isipokuwa tu venye zilitokea na yeye pia alikuwa anapost kwa account zake. Otherwise Sudi pia penye alikuwa anatokea si msee ulikuwa unamuona.
Kwani hiyo event mimi si nilikuwa nasema Ruto atatokelezea solo. But sa Faruk, wewe umejam na hizo picha alikuwa anapiga watu.
Ah, mimi nimejaa mjua hiyo show. Mimi hata si yeye kutokea mimi ni kawaida juu yeye ni PA wa nani wa Ruto. Noma yangu ni like mbona yeye ndio anapiga picha.
Aya Jeff, niko na swali. Wewe ndio uone labda unaweza kuwa una overthink. Tuseme mimi ni Ruto na wewe ni Faruk. Twende mahali nikwambie, sisikie kuna press, kuna kila mtu anapiga picha zake.
Sasa Jeff nipigie hizi picha. But wewe nipigie zako.
Wewe nipigie zetu.
Personal.
Utanitumia like Sunday nikuwe sure zitanifiki kama zile picha Jeff tulipiga event ya Kabugi ushaiziona.
Hujaizi check. So wewe nipigie hizo ndio zitufikie. Lakini sasa wewe nikuulize, unapiga rais picha hazimfikii rais.
Nakupata.
Kwani kwa hiyo shughuli yote nani anafaa afikiwe na picha wa kwanza?
Ah, ni yeye, ni yeye, ni yeye, ni yeye.
Unanipata? So iko na maswali mengi sana hiyo story yake kupiga picha.
Yo, hizo picha angepiga.
A lot. A lot to answer. Like hata si kupiga, like sisi wenyewe tunajua Farouk hakuwa kwa hiyo msafara. But mbona Farouk anapiga picha like atokee then apige picha. Unajua kutokea is one day.
Na kwani leo hakuongea? Si leo aliongea. Hiyo place nilikuwa nakwambia alikuwa. Si aliongea na walichapanisha tu Gachagua, hiyo ndio ilikuwa kazi.
Ali angea kuhusu maneno yake akamenje.
Hey, we. Kwa unasikianga wakiji-explain. Ushasikia Ruto akiji-explain?
Hey, okay. Unajua tuko tu hapa. Hey, wacheni siasa sasa. Oh, Adriana nani Anton anataka turudi kwa nini?
Kwa mambo ya kudinyana, hiyo ndio inamfurahisha. Aya, aha.
Point ni like alikuwa anachukua za nini? Na unajua in the next few days, si unajua tuko tu hapa James.
Ah, okay, wewe Jeff.
Ah, mimi niko tu hapa unless
Utaitwa Kiambu Road kesho.
ndio nasema because sina anything to talk about, tungoje masiku the next few days.
Aya, tuone vile itanini.
To assume kama maybe hizo alikuwa anaenda kuweka kwa gallery State House.
Aya, uliza swali Mama Boys, unasema aje?
Si unanipata?
Unasikia asa kitu na mabamba. Aya, tuendelee. Unasikia kwa saa hizi nasikia amebambika tu ni chua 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 chua.
Na ni red.
Red.
So point yangu ni like ni kunoma hiyo design. In the next few days unajua Gatonya atatuchambulia hizo magazeti pale tutaona tu.
Shumari. Okay. But wewe Jeff unaweza tell imekuwa successful ama imekuwaje?
Hiyo shughuli yao ya huko mtaa. Je, unaogopa Faruk wewe?
Mi siogopi Faruk, naogopa kufariki.
Hey, Mama boys kama anaweza pandishwa.
Acha tu nini. Acha labda tukimalizia malizia.
Sasa tuipiga piga then tukimaliza toka wewe kaa tu medi tu around tutakupandisha kidogo.
Tulia aya sawa endelea.
Haya tukimaliza ngatu na hiyo story ya mtu wa mikono. Karenzo Nyamu si ni mtu wa mkono huyo pia.
Karenzo Nyama pia si ni mtu wa mkono ama hii si mkono. Banga, kwani wa mama wajaambia Karenzo?
Karenzo ama rais?
Ah, we ni Karenzo anaambiwa ataingizwa vidole yeye pia akicheza.
Oh, na pia si waliambia rais amshukishe in the next 2 weeks.
Si aliambiwa ampatie siku kadhaa. Siku kidogo.
Otherwise
Si mpaka Friday.
reloaded.
Maandamano. Sasa kushika ni maandamano pale kwa Ruto ama wataenda maandamano pale kwa Karenzo. Lakini wataenda maandamano banga, kwani Karenzo hajakosea wa mama heshima?
Jesus.
Kwani huyo mama si alikuwa anasema ati ako na mtoto wako 23 na ako na mtoto. Hey. Lakini huyo mtoto wake si amejituma.
Ah, wewe tulia. Hii mambo ni mingi town.
Ngoja. We Adriano, uko na mjunior. Unajua Jeff, mi labda naweza kuanga na overreact na labda watu hapa ni wazee.
Ah, wewe si mtu hata mtu ako na 20, si kuna watu wengi sana wako na watu na wako 20 years.
Aya, mziza.
Angalia maneno. Wewe unasema nini wewe?
Hey, basi labda mimi nimepoteza wakati. Una feel kama kuna age right?
Mimi hata not even any time sooner. Si mi if inaweza kuwa taken to the farthest place, siende huko.
Ah, like mimi nauliza sasa we, oh.
Hakuna time limit.
Hauna time limit yote umejiwekea.
Ni ile time wewe unajiambianga.
Na ukicheki mtu ako naye huko zile za sasa una ule. Ama
Ah, mi si hata sikuangi huko, but nakwanga zile za like upate mtoi na una maganji. Sasa mimi nakuwa nimekula moto na wewe.
unamtesa bure. Si unajua nakwambianga vile kupata mtoto kama huna pesa inafanyanga mnakosania vitu zingine za upuzi.
Ah, pencil.
Pensili ya 10 mtoto si ameenda amepoteza.
Mtoto anatembea kwa barabara like kwa nini ya baba yako? Pa! Unatembea kwa barabara na si ununue tu gari, mtoto aingie kwa gari.
Uli
So unanipata? Aanze kutembea kwa barabara.
Najua kwanza ulinichapia story ya nini ya kale katoi kenye ulipatana nako juzi kakinini.
Ah, usikisa mimi nilisimama hivi for 3 minutes nikaangalia huyo mkoro. Juu ile barua mtoi aliwekwa banga, kwani hana mwingine kwa tumbo. Sasa niko zile za huu mmoja amekushinda like
Sasa tunacheki hapo hivyo pa kutembea na pa nini. Kuna mahali nilikuwa nacheki msee akisema aje ati unafaa ku make sure ukipata mtoto wa kwanza ni sawa. Ati mtoi adai ganji, anadai food. Na food sasa inatoka wapi? Ama kwa shamba, huyu labda ako mashinani.
Unajua saa achana tu na food. Food is hata ukizaa mtoto hata sasa atapata tu food. Food ni kitu anapata tu. Si unanipata? Well, najua kuna wasi kupata food pia inakuwa ni no, but point ya food ni point kidogo sana. Huwezi ati enda kwa ndoa juu ya, huwezi kosa kupata mtoto juu ya food. Point ni like shida kidogo kama mtoto ametoka shule, pencil amepoteza.
Oh, pencil.
Unaanza kumpiga juu
Ai, kwani mtoto hataki uniform unaanza kumchapa juu alirarua ya last nini term.
ati nimekununulia uniform last week. Hii shimo inafanya nini hapa?
Sweta kwani hajapoteza?
Jeez, aende atafute na akuje nayo.
Hey, socks za shule basi.
Ulikuwa unatoa socks ukifanya nini wewe?
Si unacheki maple sasa maple.
Sasa point ni enda kwa shop, chukua socks zingine, patia mtoi.
Ai, kwani Jeff mtoto si anafaa kukwambia amepoteza socks alafu uko zile za.
Hata unachomoa tu ingine tu. Like hata si kutoka nje. Na hizi usipoteze, ukipoteza tunakosana.
Aya, au aya, hautamnania au
Ndio nasema of course lazima umguzaguze kidogo. Na hizi ile ya sasa unajua ingine ya kumguzaguza tu ile unamtesa tu. Like
Ah, but sasa whatever tunaongelelea mimi na wewe tunaelewa. Ni ile tu ya kutesa. Huyu ni shy girl. We shy girl, mbona we ni mshy mazee?
hi.
Mambo. Unajua mimi nilikuwa shy Jeff nikiwa primary.
Wewe.
Mimi primary.
Wewe. Wewe.
Kwani Jeff mimi nikiwa primary ningeongelesha msichana kama hivi hivi kama nimekodoa macho Jeff? Okay, acha hata kama nimekodoa, kama nimefunga, hata kama sikuwa naongelesha.
Ulikuwa mshae wewe? Usikii nimeshtuka sana basi.
Wuui. Ah, mimi nilibadilikia form 1.
Wewe naweza elewa juu hata mimi sana nikiwa Rayman nilikuwa vocal. Like si vocal vocal, but sasa mimi nilikuwa ule mse anazoza, but along the way nikakuja kama nimetulia.
Ati is it advisable kuoa dem ako na mtoi? Okay, Jeff, please nijibie hiyo swali.
Hey,
Okay, mimi answer on my behalf.
no.
Haya. Juu we vijana.
One, okay, reservation ni like mbona hana buda huyo mtoi? That's the first reason. Kwanza tu reason hivi.
Okay, amededi.
Oh, akiwa amededi, that's a whole different argument sasa.
So akiwa amededi wewe unaweza.
Like naweza juu saa makosa si yake boy kudedi. But sasa pia mbona alidedi?
Okay, huyu jamaa anauliza why no. Okay, before hata niulize why no, unajua swali yenye mtu hata anafaa kwanza kuuliza ni na wewe unaweza oa kama uko na
Why yes. Unataka unaweza toka kuwa kama uko na mtoi.
sasa mimi anauliza kama mimi niko na mtoi, siwezi taka kuoa bado.
Wewe kaa tu na mtoi wako peke yako.
Wewe mimi nitakaa na mtoi wangu peke yangu na mimi pia siwezi taka kuoa dem mwenye ako na mtoi, like hivyo tu.
Na mtoi. Na you don't need to explain yourself.
Si, sasa unajua sasa mimi nikishasema hivyo mi like nisha get. Ni kama unalewanga Jeff.
Hmm?
Unalewanga Jeff.
Ah.
Okay, mbona? Sasa unacheki. Sasa hizo swali gani nakuuliza?
Nakupata.
So unacheki sasa itakuwa ni swali yenye. Ai. Ati kama amekufa na kaswende Jeff.
Ah, hapo ni noma mzee. Okay, point ni sometimes unaweza kaa hivi ni medi.
Mimi issue yangu ni
Like it's not 100% that ukikuja na mtoi nitakuwa ndani for the game. Like nitafanya like considerations kadhaa zenye niambie imake itamake, but kama mimi mwenyewe nakwambia ngata kupata mtoi mimi wangu tu bado ni ngori. Sasa wa wenyewe basi. Like wangu tu amenishinda tu wangu kumpata. Siko una get your story.
Sasa wa wenyewe.
Nakupata.
Sasa okay, point ni noma kidogo, but well, tunaweza consider, but ni noma as of the start.
Okay. Sasa mimi naye hiyo sio ngori kwangu, mi kupata wangu kulea wangu hata kwenda kuoa bana. Mimi nafeel mtoto bana utamchokesha bana.
Huyu wa wenyewe huyu.
Huyu wako mwenyewe utamchokesha.
Oh.
Sana sana kakue ni kenye urudi ushaka na ule mwingine. Ushamuonyesha huyu. Hey, huyu anasema ana mtu lakini by nini? Jeff ati wewe unaogopa majukumu.
Hakuna majukumu naogopa mzee. Azi like
By the way, usikii Jeff anashindanga ameniambia hivyo ati anaweza
mi naweza kaa forever bila hata mtoto if ni possible, but sasa juu kuna zingine saa lazima tu uwai. Wacha when we get there.
Sasa unajua Jeff na yeye mimi namwambia ni kijana mdogo. Juu sasa mimi nikiwa nile miaka yenye yako nayo, Jeff ako 19. Nikiwa nile miaka nilikuwa fikirianga kama wewe, nilikuwa zile za ai mimi ni mtu mwenye sitaipatanga mjunior like hata kwani kuoa.
Ulikuwa unafikiria kama mimi.
Lakini saa hizi sina nakwambianga at least nimeivutavuta karibu miaka zingine 15 ni mbali sasa.
Jeez.
Miaka zingine 15 Jeff nikiwa 38.
Na Shaigala anasema 2029.
Shegal anaongelea mambo ya si huo saa huyo tutambariki huyo.
Atuite harusi, invitation atume.
MC by the way mnaweza niita MC, mimi simalizangi kubonga bana.
So unapata mimi point yangu ya mtoi. Like wacha tu kwanza akae. Like wacha tu kwanza amedi. Kama lazima kam, wacha kwanza atulie atakam basi later on.
Aya, niko na swali basi Jeff. Ule ex mwenye ulisema unaweza rudia.
Akiniambia nataka turudiane lakini mtoto factor.
Zile si mambo ya mtoto. Mrudiane mpate mtoto. Alafu si tulisema mkirudiana then kuachana bado ni constant.
Jojito. Jemu uko na watoto wawili.
He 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 he. He. Sasa mimi nakwambia nikiona mtu mimi Jeff ameniambia niko na ako na mtoto wangu.
Ako na mtoto wako. Done for kotini. Let's talk to my lawyers.
Hata si mambo ya kotini sana sana, kama naweza kaa tu hivi chini nishangae.
Umwangalie tu mshangae tu.
Nishangae huyu anaongea lugha gani?
Anakuona wewe kama nini?
Unajua ile ngoma fulani ile ya Kichinku, ile ya chunchenda tu hoshinga tunturu. Hebu ase kama wanaijua hiyo ngoma watanichapia. Hiyo ngoma inakuanga hapa hivi, inakuanga ya nini?
TikTok. Na I think acha kutafuta hata nimejua ni gani.
Inaitwaje?
Sasa mimi najua ni ushaniambia ni ya kichinku, kwa nini mimi ni mchinku?
Jeff wewe kwani hujui mangoma za Kichinku wewe?
Dide.
Acha tusikie moja kama iko hapa hivi alafu tuendelee. Ndio.
Unakuwa na utiaji. Hivyo ndio unakuwa unasikia anaongea.
Aya, aya. Aya. Aya, anza babe. Aya, ndio.
Hello babe. Niko na mtoi wako. Tulipatana na wewe ile time nilikuwa nimekaa, but sasa nikasema sitakwambia juu hiyo time bado wewe pia ulikuwa mbaya, but juu nimeona umeanza ku make it, wacha tu nikasema nikushtue tulee mtoto pamoja juu nasikianga nimekumiss and actually I always think about you. Na hata saizi nimesema tu nikupigia, hata sikuwa na expect uchukue simu yangu. Unanisikia? Wanga ni noma. Noma noma.
Juu sasa Jeff, hizo ni mambo gani? Hizo ni mambo gani?
Usikisa ni noma. Unasiki mimi, well, mimi nayo najua naweza nikoroga na wanishike, but DNA
Oh, by the way, pia unajua saa pia kuna hiyo factor ya DNA.
msema kweli.
Kama leo tunakumbuka ule madha tulipatana naye alafu kaniambia huyu mwenye ako hapa hivi hahitaji.
Msema kweli. Huyu atahitaji DNA. Sasa mzae ndo anahitaji DNA lakini madhe hahitaji DNA.
Uliniambia anahitaji juu.
Okay, although yeye pia ndio alimzaa. Okay, boy, huwezi angalia juu mtu huyo anafanana na Mokoro, semeni sawa.
We, kwani Mokoro akifanya DNA si anaweza kuwa amecheza rafu? Ama ni instance gani Mokoro anaweza fanya DNA? Okay, mimi nafikiria tu haraka haraka unless ameibiwa mtoto hapo kwa nini so wamempata wanafanya.
Mokoro hawezi fanya DNA kama mtoi ni wake. But sasa boy, hata kama mtoi unakumbuka Rapture alikuwa anatuambia alikuwa anaangalia mkido wake fulani hapo anaona hii kisogo hii hapana, hii si yangu, hii si yangu hii. But sasa una get DNA muhimu muhimu. That's why nakwambia badala hizo mashughuli zote za kutesa huyo mtoi, like wacha tu akae tu, like wacha akae.
Jeff utatoanisha wachane nini?
But kama ni lazima akam, wacha akam tu vile legit, like Kenya hakuna ngori. Si una get? Na ni mseme kaa chini mka agree, ni hii tuko hapa sasa ni mtoi.
Aya, na wewe unaweza kuwa hapo hivyo ndani kama DJ Dibul vile alikuwa hapo hivyo ndani ile day.
Sidhani. Well, sidhani naweza, okay, unajua mimi kwanza mi actually
Lakini Jeff uko na experience wewe in your area of expertise.
hata nilikuwa nakwambia mimi ni Kenovia na hata nitakuwa hapo ndani juu ya kushughulikia shughulikia, but point ni haina noma kukua hapo ndani, but sasa juu hizo makelele zote, well,
Aya, Jeff, niko na swali. Acha nikuulize. Watoto ni baraka, Jeff.
Okay, Junior, mbona umeniconvince hivi? Juu Junior tangu tuanze topic.
Ni juu wewe unaogopa.
Junior ananiconvince sana.
Junior, huyu jamaa atakangi wa Junior. Okay, achana kwa kapati. Yaani Junior, huyu jamaa anaogopanga mazee. Nashinanga nikimwambia itafika time atapata. Lakini wewe uko zile za uko na wasiwasi.
Mimi like judgment yangu nikiulizwa nitasema z.
Aya. Aya, kuna ile kitu mimi Jeff ni kuchapianga, naona Red akiongelelea hata mambo ya DNA.
Yeah.
Kuna ile kitu mimi ni kuchapianga, uniambie kama mimi ni kuchezea DM rough ya kufanya DNA hapo hapo.
Yeah. One, au basi we hata by the time mlikuwa mnapata huyo mtoi, like mlikuwa mnafanya shughuli ya kupata mtoi.
Usilete mambo ya kumshuku, just to be sure.
Ndio nakwambia. Sasa wewe wacha ile siku mtakuwa na hiyo mtoi wako mkiwa mmemedi mahali, wewe mchukue tu muingie ingie wapi? Hosi mfanye DNA.
Ai.
Like kama it's a must tuifanye, but unachiki acha ni kwa unachiki by the time hata huyo mtoi anamuona ukimshika hivi for the first time, wewe mwenyewe utafeel kama ni wako ama si wako.
Mimi it's a must. Mimi si ati we Anto. Anto kwanza ni mtu wako kwa ndoa. Si alikuwa ametukasirikia mambo ya ndoa.
We mnaongea kuhusu doa, mnajua doa ni nini?
Anto tumeacha kuongelea ndoa, tuache kuongelea ndoa. We Jeff, hebu tuulize Anto. Anto, kama sio wewe, si uko na wazee wenzako wenye wamepiga shughuli ya kulelea watu watoi?
Hiyo nao si hiyo ndio mchezo ya town hiyo. Watu wanalelea watu watoi mbaya.
Kai, lakini town ni kurap.
Usikia hata Dibul angeniuliza advice. Sasa shida hizi niuliza, unanipata?
Okay, sawa. Mimi hata semi haiwezi kuuliza. Okay, sawa, endelea, endelea.
Point ni
Endelea, endelea, endelea.
lazima ufanye, hata Red amekwambia. Unajua Red akishakwambia hivyo unafaa uelewe Kenya anasema. Unajua Red ako na mjunior.
Aya.
So akikwambia hivyo anakwambia sometimes wanachezanga rough.
Okay, but sasa mi Jeff, mimi red argument yangu mimi si ya baadaye.
There and then.
Mimi nataka kujua kama huyu mtu tunaenda
Kama tukitoka hapa Pampers nikibaiza kwanza kama ni zangu.
like ni zangu ama hii pesa.
Ama nabai ama hii pesa nikapea nikakate.
Hata si sana about pesa, ni about tu mimi.
Ndio nakwambia sasa mimi hapo na feel utakuwa umemkuia mkali sana. Juu hiyo uchungu yote ya kutoka huko tena nasikia unamwambia mtoi si wako.
Okay, but Jeff, kama tumesha make peace na yeye from the word go.
Okay, like
Ushamwambianga by the way, mimi tukiwa ifikanga.
poija kupata mtoi.
Na una feel ni kitu inaweza fanya.
Na so by the time unamwambia hivyo, sasa hawezi pata mtoi na kucheza nje, so itabidi amecheza ndani. But unajua sometimes pia si unajua Rapture ndio amewa madem wanakuanga it's a whole different human being, like si watu wa kawaida. So unapata maybe sasa wewe like umejaribu kupata mtoi inakuanga ni noma. Basi dem hataki kukuambia wewe ndio uko na no.
Sasa we Junior utajua aje aulei mtoto wa wenyewe?
Ndio nakwambia sometimes madem anaweza anataka kucover up like usifeel less of a man. Juu sasa upatangi mtoi but haujui hauwezi pata mtoi. So dem anamwacheze rough na anakwambia mtoi ni wako. So wewe una grow sikia ukijuanga mtoi ni wa nani?
Aya, haya.
Mtoi ni wa hii. But noma ni
Aya, acha uone huyo amedonjo. Anaitwa hapa hapa UK. Huyo ni mzito. Nilikwambia ngwazito wakiingia ndio unaonanga hapa juu.
sawa wacheze kama wao. So point ni like dem anaweza amua come through kwa life yako. Unajua sasa wewe like si kama wewe sasa kulingana na wewe unajua uko healthy na unaweza pata mtoi. Like venye tunabonga saa hii.
Mimi sijaipima. So unajua naweza kuwa nimekaa hapa na mimi ni infertile.
Ndio nakwambia wachana.
Kwanza unajua mimi ni mnono.
Ndio nakwambia like venye tumekaa hivi. Like that's why hata like ukilink na dem yako unakwanga uko rada, si una get? Cause unajiaminia. Unaweza.
Shukisha hapo. Shukisha hapo, shukisha hapo. Endelea na kufuata.
Okay, point yangu ni like saizi wewe venye tunabonga hivi kwa zile za mimi naweza pata mtoi, si una get? But unapata mkishaingia kwa ndoa inakuwa ni noma upati mtoi. But saa dem juu ni mjanja, unajua madem ni wajanja. So kwa zile za badala ya huyu boy ajue hawezi pata mtoi, like unajua esteem yako pia inarudi chini.
Aende,
Like hizo kosoko zote zako za zamani.
aya, niko na banga, niko na banga. Sasa unaona penye yeye anajua haujui. Okay, unajua. Unajua wewe huwezi pata mtoi.
Mimi sijui siwezi pata mtoi.
Unajua, mulijua.
Hapana, siweza
Mulijua.
kwani dema
Mulijua Jeff. Kwani nikuulize Jeff, kwani ni maboi wangapi wenye wanajifanyanga mabibi ndio wako na ngori, alafu mkienda hosi mpime wanapata ni yeye? Wale wengi wanajuanga ni kujifanya. Kwani hata movies ukiwatch Jeff, ni maboi wangapi naonanga wameekelea mademu? Maboi wanaekelea mademu nini? Ati hao ndio wenye wako na ngori, lakini in real sense hao maboi wenyewe ndio wale wenye wako na
Nakupata.
Si tuko town Jeff ama tuko wapi?
Tuko town.
So wewe umekalia sasa ndio nakwambia sasa switch aje, unajua huwezi pata mtoi, alafu demu yako apate ball.
So nimetry Oh. Sasa si kwani hata mnafaa kufanya shughuli nyingine na yeye hapo. Wewe umetoa wapi mimba wewe?
Ati mimba ni yako babe.
Ah, ni
Umetoa wapi mimba wewe?
Roho Mtakatifu.
Lile. Haya, sasa roho mpigie simu akakutayarishia mahali pazuri pa kupatia huyu mtoto, lakini si hapa kwangu.
So huyu jamaa anasema Afrika mama ndio shida. Hata hizi mamovie mingi Jeff, Afro Cinema. So unaonanga kwanza hizo ma soundtrack unasikianga.
Unajua hapo ndio noma iko.
Unakuja unasikia cannot get a daughter. Sikia, let's go to the hospital. Enda ku the hospital unasikia unfortunately.
Adriano anasema ako na mabishta wake wenye hawezi pata watoi.
Ai, wengi.
Okay.
Hao walitoa wapi infertility? Like ile tu natural ama walitoa wapi?
Anasema wanaume wengi wako infertile, yeye mwenyewe ako na bishte mwenye ako in the same situation.
I have a friend. I'm asking for a friend.
Lile Adriano?
Ah, we is kwa Adriano Jeff, wewe si hata inakaa jina ya mjunior.
Adriano si hata ni student.
Ati huyo msee atoe kofia tujue kani Gen Z.
Okay, wewe si hata ukiniangalia hivi uso si uko na jibu.
Huyu jamaa ukimwangalia huyu ni jamaa MTAANI TV, tunajaribu kunini?
Usianze kuongea mbaya.
Tutajaribu kutoa mashinani.
Usianze kuongea mbaya.
Lakini wewe jua huyu ni kijana mdogo sana hata kuniliko mazee.
Mimi ni kijana mdogo.
Aya, Wanjala Jeff ako Nairobi.
Lile?
Wanjala Jeff ako hapa Paipu.
Okay, lakini juu ameongea huyo msee. Niko nataka useme huyo muungwana.
Huyo muungwana ungejua ako Shamakhokho, si ndio?
Yeah.
Huyo msee ni mtu mwenye ako Kanairo.
Bana.
Wanjala ni aje uko mtaa gani bana? Tujue ni
Ati huyu ni Red, kuna jamaa huko US alikuwa anajua kona wakijua ngapi? Kufanya DNA
Akajua ako na mmoja.
wanga ni very bad. Okay, Adriano umeanza kuongea mbaya.
Sasa unajua Jeff kuna sasa imagine sasa story kama hizi. Si mtu afanye DNA ile time. Mimi bana Jeff.
Ndio nimekuambia
Kakimaliza kulia hapo umbilical cord ikikatwa. DNA, DNA, DNA.
shughulikieni huyo.
Maswali mingi kwani wewe ni polisi?
DNA.
DNA.
Lakini unaweza ngoja DNA.
We, si ufanye DNA.
Then tuongee hizo mambo zingine baadaye.
Juu sasa mbona mtu anaweza kataa kufanya DNA? But ukiuliza dem hivyo anafaa kufeel vibaya.
Aje?
Like unamjudge.
Si of course umemkuia mkali. Especially kama ni mtu like, but hata mwenye atajam sana ni mwenye amecheza nje.
But Jeff, wewe udhani ukimfanyia hivyo inaweza cement love?
Lile.
Like inaweza iweka ile
Sasa yako ndio itakuwa stronger, but yake itakuwa zile za hiki kinongo hata kijaini amini tangu tuanze kudate.
Kufanya DNA si about kumwamini, si about wewe kumwamini yeye. Ni about wewe kukua sure hii kosokoso ni yako. Mimi ungeniuliza Jeff, mimi ningesema mtu aifanye mahali penye.
Sasa nani anakuambia badala hizo manguri anakuambia hata like wewe toka tu na boys wako day moja.
Au hizo mfanye tu kwa siri siri.
Wapi? Tulipatana Kilimani.
Aya, niko na swali, na mtu yeye akifanyiwa DNA atajua ni DNA anafanyiwa?
Si nilikwambia DNA atakucha ita done deal. Kwani hata unatokea si unamkata kucha, unachukua kucha unaweka kwa mfuko.
Alafu unaenda kazi.
Si unamvuta nywele hivi unangoa kanaanza kulia, unaambia mamake kamegongwa na stool.
Si, mi nasema ita cement love. Like penye dema ako atakuwa zile za ni mate.
Ndio nakwambia.
Tema mate hapa.
Nimekwambia tu shika mtoto wako hii. Fanya hivi kaanze kulia. Usitoe kanywele kamoja, kaanze kulia. Mamako akikuuliza mbona mtoto analia, amegongwa na hii meza.
Wewe mbona unalia? Baba ametoa nywele. Baba ametoa nywele.
Kwani mtoto nywele na unamteremsha hivi akae
Unamtoa nywele unamgongesha kwa nini?
Basi unajua unakatoa kakiwa kadogo ile hata sasa kaezi juu ulikatoa. Si una get? But kucha wewe jifanye unarembesha mtu hii.
Ah, sawa sawa, hiyo part umeniconvince. Banga.
Banga.
Kwani mimi siendi nako day 2? Day 2. Mimi kwani nataka tufikishe mama kwa nyumba alafu namwambia tuende mahali na mtoto.
Hiyo wewe utakuwa na mchezo wewe sasa.
Okay, nimempia mkali. But as soon as naweza. Juu mimi mazee kuna
Red mfanye day 2 of life.
Day 2 ukimshow demu ende DNA alafu aanze kutetea watoto.
Anze.
Bas.
Mi hata ningesema ukiambia demu ene DNA akubali, hapo ndio nachukua watoto si wako. Juu utaona amekubali haraka useme ama tuache tutaenda siku nyingine.
Hapana Jeff, fungua mahali ulichora diagram. Fungua mahali ulichora diagram. Kama iko.
Kwani high school huko unaambia ufungue assignment unachukua book na unaanza kutafuta, muda anakuambia acha kunibeba ufala, wapi assignment? Like wewe uko busy ulifanya hiyo assignment.
Si unajua yuko?
Wewe si unajua hayuko.
Unajua yuko?
Kwani sasa ungechukua book uanze kufungua muda akwambia ukae side nyingine, si amekushi umejitoa.
Aya. Si unacheki.
Basa sijafanya mwalimu unajua kwetu jana hakukuwa na stima.
So nakwambia Jeff. Aya Jeff, sasa nakwambia dem akikwambia Ukiambia dem uende DNA akwambie twende. Mimi sioni kama kuna. Si ndio sasa like ako. Ndio hii mwalimu, ndio hii diagram.
Ndio nakwambia pia anaweza kuwa mwalimu, ndio hii diagram. Ndio mwambie kaa chini wewe next.
Kumbe
Si una get? Enda ukae chini unifungulie diagram, ukisha kaa chini unifungulie. Kwani hiyo time si kuchora anachora mbio mbio anakuletea. Si una get? But mwalimu nifungulie, mwalimu unajua like haujafanya, si ndio? Kuja hii side nyingine. Si unanipata?
Kwani Junior uko na watoto wangapi? Juu Junior naye ametukuia wakali. Ati story ya DNA ni cover up. Si ati ni mambo na cover up.
Junior naye ametuconvince na wa Junior leo.
By the time tunasema mtu akuwe na mtoto Jeff, si already tushasema nini? Ndio hiyo sasa, Wamunyoro finest.
Wamunyoro finest.
Wamunyoro kwani Wamunyoro huku unajua mtaatakiwa leo ama namna gani?
Updates.
Wamunyoro, we, Wamunyoro finest, hebu tukuulize hiki kitu mlipangia wapi? Si inasemekana ndio walipanga.
Na si hata wao wanasema, lakini wanasema ni rais.
Sasa hebu acha tu.
Sasa ni Austin ni nani ni nani? Hebu tuambie.
Huyu ako Gedho in Sonic.
MC
Sonic si ni Gedho 44, ushafikanga Sonic?
Sonic sijafika.
Lakini Jeff, wewe kwani unakuanga tu hizo masaizi na hata hujuangi hiyo mtaa vizuri?
Sasa sijafika na hizo 40 44, sasa nimeenda kufanya nini?
Haina ngori. Tutaingia ingia hiyo mtaa siku moja ndio ucheki. Ni mtaa fiti kwa hivyo penye anasema Sonic.
Ni kunoma.
Ni mtaa ingine yenye inakuanga imetulia sana.
Kuna life.
Life iko, life iko, life uko. Aya Jeff, tukikuja hapa hivi kwa Gachagua na cheki already tushapiga 1 hour, but si tunaweza sukuma hadi 1.
Ati 1 hour. Wewe uko na jokes. Tumepiga 1 hour almost. Tulianza ikiwa na 40.
Aya walai.
45 50. Tuseme 50 hata. So hiyo ni 50 10 minutes 1 hour. 1 hour 30, 1 hour 30 minutes.
We are always ahead of time, so it was necessary kwa gava kutuma waseju wao wanalipa watu waende. Ai.
Okay, Osto.
Austin.
Lakini Osto si anaona namba iko hapa. Kama ni ukweli yeye ni yeye huyo.
Lakini Austin Jeff, unajua wewe ukisikia mtu kama Austin akibonga ama Austin anaweza kuwa atupima.
Unafaa ujue ama but nilikwambia watu wakibonga sasa wanakuwa wametoka msituni.
Wasi wanajua kitu yenye wanasema.
So unapata Austin hii ni kitu ilikuwa we are always ahead of time.
Lakini
We the Wamunyoros.
we sisi. Aya, but sasa niko na swali we Austin, itafika mahali mwache kuadvertise mahali penye mnaenda ama itakuwa ni aje? Juu mimi naona kama mkiadvertise.
Unajua sasa kosa ku advertise, juu sasa lazima nyinyi mafans mtokee. Kwani ball mkiambiwa kuna ball lakini hamjaambiwa venue. Na sasa wakikwambia venue asubuhi, venue iko mbali, si unaona mtaweza kumake. But kama mliambiwa venue 2 days ago,
Sasa kwani una feel Gachagua anaenda church alafu akose watu?
well not really, but point ni hiyo kuambia watu pia ni PR, like mama bloggers, wale watu wa mikono waweze kutokea Ndio hiyo sasa.
Mapema mapema. Aya, wewe una feel Ruto ataambia aje Gachagua kuhusu kumwekelea? Juu sasa kaja ndiye aliekelewa.
Ruto the moment alimalizana tu ya Mount Kenya, he was done with Gachagua.
We.
So atakuwa anatumia
Ruto ni msem toxic Jeff. Ruto si ni ule dem mwenye mnaachana ama ule boy mwenye mnaachana nonchalant. Wewe uliona juzi after miezi 6 ndiye anakuja kuongelelea Gachagua.
Ndio nakwambia saa hizi ya atakuwa in the process ya kumjibu.
Lakini eventually tu.
Eventually okay, ataongelelea hiyo story.
Account warning joined.
So unanipata, tuko rada mzee, usijaribu hiyo mchezo.
Acha uone anze kutukomentia. Wewe mzee tunakuonea 18 wewe.
Unajua kuna kitu umepanga hapa.
Notification.
Unanipata? Kitu iko ni like Ruto hata shughulika na Gachagua tena, like ashamaliza, like kulingana na yeye.
Wewe ndio unajua hivyo. Unajua leo reason inafanya useme hivyo ni kwa sababu yeye mahali alikuwa leo hata angetaka sana kuongea mambo ya Gachagua, angeongea. Ndio anasema ana ubaya.
Tuko rada wewe.
Anze kutuambia notification close, close link, close, close. Ule mshenzi bana alifanyanga tukashuka live alafu tunarudi tena kuanza.
Wanga ni noma.
Ndio nakwambia nani Jeff. Ujue leo kama mbugi ya Gachagua, mbugi ya Ruto ili attack Gachagua. Yeye pia angepata chance. Kwani Yesu ulikuwa umeniambia anafaa kuwe church wapi?
Eldoret.
Siku ilifanyika ni alipata meeting huko hivyo State House.
So hakuweza ku make it.
Ati Morara alienda wapi?
We Morara anapanga kazi.
Morara anapanga kazi ya Morara hata Jeff, hata Morara by the hata ukiangalia account yake apart from ile video fulani ya Simba, unakumbuka?
We.
Ile ulikuwa unanyosha wale watu walikuwa wamelala hapo kando ukiniambianga.
Gidini aje?
Ukiniambianga hawa wako nini, wakomboka.
Walimeet nani hata juzi?
Huyu jamaa ako na job ya Mangware na noma mzee. Hii live utaipata kesho 10 am. Itakuwa pale YouTube MTAANI TV Kenya. Ukiishia kuzima ukitaka kuisikiza rewind unaweza kama usikize.
But pia tutaangalia venye tunaweza change your timing if itakuwa that much, like kama itatuconvince pia on the other end.
Haina ngori.
Tutaangalia venye tutapanga hiyo shughuli juu pia nani.
Lakini Anto anaongea hivyo na ako nini? Analala saa 6 saa 7 na ako mshadha.
Mshahara na pia ako na bibi kwa nyumba.
Hey, kwanza hii ni masaa ya kuchangamkia bibi. Kesho 10 am master. Aya Jeff, Morara hajaibonga kutoka hiyo time by the.
Ndio nakwambia ni mboka anapanga. Juzi niliona walikuwa wamemeet na nani?
Aya.
Moses Mwendo, si nilikuonyesha.
Aya, speaking of someone mwenye anapanga mboka. PK Salasya Kalerwa.
Western tour.
Kwani hazikumuonyesha afanye Western tour?
Wanga very bad.
Aya, April 11th.
Mpaka 17th.
Aya, wewe ukiangalia haina mambo, wewe utakuja tu tutacheki. Sisi tunakuanga hizi ndio vibes daily ama ni aje Jeff?
Bana.
Aya, ndio tunasema Jeff. PK Kalerwa. Kalerwa anapigaje hiyo shughuli yake wewe ukicheki?
Peter Salasya kitu amekaa chini hivi akaona ni ati wakubwa wao walishashiba. Na sasa wakishashiba hata washughuliki na mambo ya ground.
Okay.
Na sasa ndio
Yeye anapigania
wewe unaona nyumba yenye Salasya amejenga juzi tu. 2 years down the line, 2 years down the line.
Sijana kwanza uliniambia ile carpet itaoshwa.
We, kwani walikuwa wanashangaa huyu jamaa atamaliza hii shughuli yake lini atoke?
Aya, za ndani shehe. Aya, soma za Austin basi.
Za ndani. Hey, okay. Ndio maana hata aliwaambia nyinyi hata shughulika na nyinyi wa kabila. Morara wachaneni na yes, huyo msee si Morara na yeye akomboka tu like ako town.
Je, juu tunaona
Na sasa lazima ukuwe mjanja hata wewe ukimwekea kura yako. Like ako town tu.
Wewe una feel kama hata make kwa ballot kweli Jeff?
Morara kitu anataka ni anataka watu wamuulizie alienda wapi ndio yeye atokee. Unanipata? Na sasa so far so good, 2 weeks down the line hakuna mtu anauliza alienda wapi.
Sasa si Morara ni clout chaser. Sasa Jeff nikikwambia nani yako ata better position.
Na sasa the reason sasa hataki kutokea saa hizi ni juu atasikia ile aibu ya nilikuwa nimeingia ingia ndio watu wanitafute, hawakunitafuta.
Aya. Banga, banga. Do you know anytime when unaona Rawa akiongea, Kasmuel akomboka.
Nakupata?
Unanipata shehe?
Nakupata.
Lakini ujue nini inject party leader
Done for the day.
amelala. Kazi yake ni kukaa alafu akuja hapo hivyo mabaadaye.
Imelala. Ah, kitu nakwambia sasa
Aya, ati Morara kwa smart juu anadai kupanga story ya 2032 Buda. Ai. Ni rahisi hivyo.
2032 bado ni noma kwake. Like kitu itafanya
Morara hata Jeff akikimbia hiyo mbio yote. Ujue hii vita Jeff. Hakuna siku utawahi kimbia Jeff.
kitu iko ni Morara kitu atapata tu, yeye hata apiganie urais, yeye anapigania kuingia huko huko juu like huko kwa wasee kugawana.
Huyo atakuwa MP ama CS.
Si of course huko CS, sijui chairman wa nini, sijui ametumwa wapi, like hizo kazi za executive hizo ndo anataka hizo.
Morara anaweza kuwa CS wa nini? Morara anaweza kuwa CS wa nini?
CS, si labda youth affairs na sports.
ICT.
Maybe hata ICT. Hizo yani hizo vitu zina hii watoe Kabogo hapo. Juu sasa Kabogo anafanya kazi gani hapo?
We Kabogo, kwani hujasikia akisema digital hubs? Kwani yeye akitembea, kwani yeye role yake kwa tour ya Mount Kenya ilikuwa gani? Si kujenga ICT hubs.
Ndile.
Kwani yeye alikuwa anaambia watu nini? Si digital economy.
Achana achana tunayo. Juu sitakai kuongea juu ya wase, juu nakulanga tu moto there and then. Juu sasa mi wananiboingi tu.
Unashangaa si rada ya.
Ah, si rada yao man.
Aya, sijui tutafungia wapi Jeff.
Kuna dem alikuwa hapa alikuwa anataka sijui alikuwa na swali alikuwa anataka kuuliza.
Oh, ako wapi? A join by this. Ako saa hii, si ndio?
Kama bado wako ajitambulishe sasa.
Alikuwa anaitwaje?
Walikuwa na Red. Red, hebu tukumbushe alikuwa anaitwa aje?
Mamake something.
Mamake Boaz.
Mamake Boaz.
Unruly.
Andrulie, mamake Boaz Andrulie. Hebu angalia kama ni yuko hivyo chini. Ah, sio yeye.
Msee amwambie kama uko hapa Mama Boaz.
Kama ako hapa tumpe dakika zingine 10 tuendelee tu. Ndio akuja tuchapie ni aje.
Bana,
Ako wapi?
Wewe ulisikia mwenda wazimu anaitwa Atwoli ati WhatsApp imewaban Kenya.
Sasa Jeff, WhatsApp
By the way, ulikuwa unaniambia ati Atwoli anasema gava iregulate mneti.
si alisema WhatsApp ibaniwe Kenya, nikashangaa hizi nini anasema.
Anatetea wafanyakazi. Ndio ukitaka kudeliver message unapeleka physically.
Wewe sasa yes anasema ati
Atwoli hata hafai kuwa anaongea juu sasa yeye anaongea like age yake na age yetu ni different. So like hatuko in the same league like nini?
by the way Atwoli anaweza kuwa na do nini?
Si una get? So hata akiongea hivyo sasa anaongea kulingana na yeye penye yako experience amepatana na WhatsApp.
Na mimi niko na swali Jeff. Sasa si Nairobi nao ni chafu kama Jeff, si tunatembeanga tao.
Nairobi nao ni chafu.
Na kuonyesha tu pale na kuambia ule tu ile tu kusema ukweli.
Tunauliza ile ni mchezo ile.
Na kama
But umecheki huko Uptown venye kimetengeneza Kenyatta Avenue kupanda hivyo venye kimepanda maua nini nini.
kwani sisi tunasemanga kama huko kunaweza kuwa kusafi hivyo mpaka na huku River Road kunaweza kuwa.
Kenya mzima nakupata.
So hii uchafu ni yao. Ati bana WhatsApp mazee.
Hatuwezi kaa bila nini. Sasa huyu jamaa anasema ati bila WhatsApp anaenda Ocha. Kwani WhatsApp zinashika pia Ocha?
Mi hata siko hapo. Like most of us depend on WhatsApp mazee. Kaa busy yangu bila mneti. Unajua busy yake ni gani? Wamunyoro finest.
Ama huyu ndio Shujaa Humphrey.
Ah, si hii ni pseudo account.
Oh, yeah, mimi.
Sasa ndio anaitwa Austin Muigai.
Ndio DJ Mojes.
Na Mosiria.
DJ Mojes ndiye ametoka show. Najua leo ni Sunday.
Ah, by the way, za cabbage mzee. Oh, lakini hawezi, mtu hawezi enda kuangana wewe unakuja kucheza na pesa yake.
Aya, ndiye ametoka show. Mosiria Jeff ukiniuliza.
Ah, Mosiria tulisha agree anakuwa content creator, ni clout chaser na kuna kitu anatafuta. Mosiria ni kama nani? Khalwale.
Anatafuta nini?
Mosiria anatafuta, anataka kusimama tu MP mahali tu.
Tulisema atasimama Kanairo. Anaweza
Yeye anataka kusimama Kanairo, but a good example angeenda tu Ocha kama Arati.
Anaweza na Starehe.
Starehe. Ah, Starehe nayo haiwezani. Labda huko Makadara huko kwa hizo side, like hizo ma constituencies hizo za huko.
Aladwa.
Maybe hata aende kwa Babu Owino, Babu Owino akipanda akienda.
Oe, Babu Owino by the way.
Like aende akazoze hizo masides, una get? Yeah, but Starehe ni noma kidogo.
But by the way hapo penye umetaja kwa Babu Owino kinaweza enda hapo. Unajua ni rival wa Babu Owino. Na Babu Owino borako ako sure kupata governor hata hawezi kuwa na shughuli za mwenye ataingia MP.
Ndio anasema. Na mwenye ataingia hapo.
By the way, ile story ya Babu Owino ulisikianga ile ati kuna bazenga aliendanga Sayuni time ya IEBC, time ya hizo elections.
Ah, na si wewe uliniambia Maura alisema hizo ni vitu zina happen, so tunazikubali tu.
Juu sikia hii, cheki hiyo time between nini kuwe confirmed, akuwe confirmed na nini zi happen. Siulize Adriano akwambie kuna bazenga alienda Sayuni. Unakula pamba mzee. Town.
Ni noma. Na ndio maana kwa miami hiyo mchezo.
Badilisha hii.
Hiyo mchezo siwezi taka kujaribu.
Ai, ati huyu mtoi wa Atuli sahii atamuita si baba.
Au ancestor.
Baba.
Hapo kwa ancestor si amecheza rough. Ah, but sasa unajua huyo demu yake.
Ni baba. Yes, unasikia alikuwa wa IEBC. Ilikuwa mambo ni mbio mbio, wewe tunakwambia wewe kwani tunashinda tukisumbukana.
Tunakwambia ubadilisha hapa, hutaki kubadilisha.
Ati babu governor jiji hatujali Raila kasimamisha Sakaja. Lakini Jeff, kwani Sakaja hata yeye akikuwa too serious.
Si hata yeye anajua.
Atuseme tu hata wewe ni Babu Owino Jeff, Sakaja asimame uta campaign.
Well, lazima tu tokee uelezee watu nini. But point ni Sakaja ako chini.
Mimi naye Babu Owino. Babu Owino ako juu ya huyo boy by mbali.
Mbali, of course ni mbali. Sasa hata mwenye ako chini zaidi ni Gakuya.
Gakuya kwani leo?
Silimuona akibonga.
Ai, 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 ai. Kwani leo mimi amenifurahisha aje kwa hiyo church yake?
Luku.
Wewe achana luku kwanza.
Si ni noma hiyo.
Haya, yeye alibonga akaita Cleo, Cleo akaita nani? Gachagua. Lakini story yangu iko kwa Gachagua, iko kwa vile alimuita Marara. Kwani mimi sijajiambia Kebaso amerudi?
Amerudi mboka.
Jimmy, nilikaa naona Marara alafu kidogo naona Cleo anakaa kuchukua mic na shangaa, hii ni mambo gani?
Unashangaa Marara tena.
Sasa alafu niambie mtume James Gakuya Jeff ende wa represent UN.
Ah, Gakuya nayo kitu noma na Gakuya ni kama akina Gachagua wako rada.
Babu Owino si anaweza tu present kwa Congress.
Ndio nasema kama wana, Babu Owino ni mshapo mzee, hata issues ana discuss na unaonaje Cheruiyot ati ni wanaingia, hiyo si ni mchezo hiyo. Mayoyo. Point ni babu like kama hii mbugi ya akina Wamalwa akina Riggy G, kama ni kweli wanataka kuchukua kiti ya gavana Nairobi, waite Babu ni mapema, ni mapema.
Babu Owino atawasikia.
Babu Owino hawezi wasikia, si ni amuite like mnisupport lakini mimi siko na nyinyi. Si unanipata?
Sasa hiyo ni kusema nini?
Like nasema of course Babu Owino asha declare side yenye yako.
Ako side gani ya Gachagua?
Like hajasema ako side ya Gachagua, but actions zinasema.
Yeye yuko side ya Gachagua.
Ndio nasema like actions zake.
Yeye ako side yoyote yenye iko na Ruto must go. But akibonga alisema so long as Ruto atafanya kazi.
Yeah, hata hana noma na mwenye wanawake na yeye.
Yeye ana mambo. Yeye alisema mimi hata naweza kuwa beshte yake. But hakuna vile anaweza kuwa rafiki yake kama hafanyi kazi, kama SHA haifanyi, kama wafanyi kazi wangu wana miss ABCD hiyo design.
Ah, but Babu ukimwangalia anakaa msee msharp. Sana noma ni ati ataingia hapo tena turudi kwa issue.
Ulisikia my ideas?
Ideas kwani Sakaja sinakwambia alikuwa na hizo ideas pia yeye noma noma tu hivyo. Si unanipata? Basa noma ni tukikam huku kwa ground akisha electiwa tutakuja tu kwa issue tena kuchambua chambua tu tuulize nini mbaya na Babu.
Acha tukopata ataelektiwa.
Si una get? But acha tuone, but sasa kuelectiwa nayo hiyo hata unaweza mpea vote of confidence ama inaitangwa aje hiyo tu yeye aingie tu. Si una get? But utapata kuingia ataingia, lakini story itabaki tu ni ile ile unless i change tu ikuwe ni a whole different thing.
Aya, acha tutacheki. Sijui kama tuko na story ingine entertainment Jeff yenye tunaweza guzia hapa hivi tikitiki. Tushaguzia Karenzo.
Hakuna ingine saa unless mtu anataka kusema kitu yoyote anaweza changamka.
Na isikue. Bana unajua jana tulifunga karibu saa 7 wewe.
Like si saa si mwenye anabonga kitu, but hata si kubonga, ulize tu swali tu mtu msome.
Mimi hata huyo Andruli ndio nataka. Acha niangalie kama ni yeye huyo amerequest hapo.
Andruli hata hiyo ilikuja kitambo, Andruli hata I think
Si inakuja ikienda, mtu akiacha kurequest inaendanga ama?
Hebu angalia.
Inafaa kukua hivyo. Hayuko.
Hayuko.
Imetoka. Si sasa si tushuke hivyo ama?
Tunaweza kafungia tu hapo.
Bana ni usingizi inabisha Junior mazee. Si tuingie hivyo mazee tuzime bana. Unajua leo hata ni Sunday Jeff, hata tujitayarishe hata kesho.
Tuamke wiki ingine.
Tuingie wiki ingine. Leo imekuwa ni ngapi Jeff mazee?
25.
25. Sasa hivi unaona at least tulimaliza mashida za lights.
I think inafaa ikuwe 26. 25 tulipiga jana.
26. So unaona saa hizi Jeff sasa next bado iPhone re.
iPhone kamenje na pia light inafaa iongezwe kidogo.
Hey. iPhone 6 tu inaonyesha mpaka pimples zote.
Huanga very bad. Kama hiyo already ni Xiaomi ama ni Redmi?
Hii ni Xiaomi.
Already na inakuchangamkia iPhone.
Na inaonyesha. Si unaona uliniambia hii inaonyesha hizi vitu zangu ziko huku.
Mi sikuwa jua ati uko na hizo vitu.
Si unaziona hadi saa hii?
Mi hata nilishtuka tu.
Ni vitu mingi sana mazee. Yo Jeff, tukafungia hapo hivyo mazee, si ndio?
Bana.
Imekuwa ni Mtaani Show Live episode 26 ukiwa na Jemo.
Jeff.